This movie is encoded by Dr. Star.
Move aside, move aside. Move aside, move aside. Move aside, move aside. You know my hoops are coming out. You gotta know his name, know his name, his name is Ram, Ram. He couldn't take the rings and off the streets and race it cleaner. He couldn't knock the dudes and off the meats and make it cleaner.
Alright. Alright, basi ni kwenye mwanzo mwanzo mwa sinema. Ani picha unaandaliwa basi hapa na jamaa kwa jina Ram Charan Teja. Jamaa alimwambia I can't love you, sikupendi.
Psycho!
Sitaki you kwa sababu you are a psycho. Unaona? Alikuja akachora pale. Anasomea manzi wake akimwambia atampenda tena. Amekatana na yeye kabisa. Unaona? Because he's a psycho. Kwa nini jamaa anasema siri kama hiyo? Tutakuja kujua kwa sababu yeye mwenyewe ndio huyo. Akielekea basi kwenye basement fulani, Mwanzo alifahamisha bibi manzi wake kuwa sitakupenda tena, na sababu ya kufanya nisikupende, you are a psycho. Yani yeye ni mwenda wazimu. Sababu ya nini? Kuna kitu moja huyu mwanaume yeye anaamini, kutosema uongo. Atakaki kusema uongo. Kuna ile kitu mtu unasemaga, unaambia demu wako ati nimekupata, tutaishi nawe milele, hatutawahi kosana. Hiyo ni uongo. Hiyo ni kitu ambayo basi hapa jamaa yeye atakangi. Na ndio umesikia amemwambia manzi wake kuwa I can't love you again. Kwa sababu gani? You are a psycho. Hiyo ni kumaanisha kulikuwa na mambo fulani hapo nyuma ambayo ilikuwa basi imefanya wakakosania wao wenyewe. Ala, jamaa alichomoka hapa akiwa na hasira vibaya zaidi. Asante sana maridadi. Na hapa ni upande wa Sydney, Australia. Aminu, hapa ni upande wa Sydney, Australia. Maana ambapo si hapa jamaa yetu Ram Charan Teja alipo. Yes. Asante sana. Jamaa alichomoka akiwa na hasira kubwa tena zaidi kwa sababu yeye kuna mtu amemuudhi, huku basi akimfahamisha ukweli, mimi sikupendi tena na sitawahi kupenda. Enyewe alikuja moja kwa moja mpaka kwenye street kama hizi. Hapa ni upande wa Australia. Unaona? Hapa ni upande wa Australia, Sydney, Australia. Wa maridadi. Ukiona kumbe jamaa alikuwa na manzi fulani kwa jina basi hapa Rajon. Kwa hivyo akawa amemchora picha kwa ukuta. Unaona? Alikuja akakuja na rangi. Anataka haribu hiyo sura sababu amekosana na dem, hataki tena kumpenda. Aliamua lazima ataharibu. Cheki hiyo Jack ya kupanda ya kuchora. Amekuja na rangi akaamua kuharibu. Unaona? Mwanza anadai is the end, yani imefika mwisho. Mimi sikuhitaji. Kumbe babake ule manzi alimfuata, akakuta jamaa ameandika pale the end, yani wamefika mwisho, mapenzi yao imefika mwisho kabisa. Wololo ya ye shelala, walikuja na dinga shelala. Na sasa mtazamaji, usisahau kuwa kihindi ukishapenda manzi kumwacha inakuwa ni vinadra. Babaka alikuja akakuta wazimu anafuta picha. Hii, unaona kenye anafanya? Unaona kenye anafanya? Wewe Ram, jamaa nawaambia sikizeni, nimefuta hii picha kwa sababu sitawahi mpenda tena. Nimemchukia. Oh, juu umemkataa binti yangu, lazima ukufe. Guys, kill him.
Boys, let's get him.
Tende tuue huyo mtu. Umeiona mtu amekataa mtoto wako, wewe unaamua kumuua. Basi walipanda juu ya ngazi. Naye jamaa akajua, oh, kukataa mtu mnataka kumuua, wacha niteremke na ngazi kwanza, tudili na nyinyi, alafu nirudi kufuta picha. Walimwasa maskini Ram Charan Teja. Shelala maridadi. Na unasikia mwenyewe amekataa. Anataka basi hapa kuachana manzi yako naye. Lakini babake yeye hataki story kama hizo. Wa shalala. Alianza kuwawahi wenye walikuwa wamekombolewa. Kumbuka hapa ni upande wa Sydney, Australia. Chukua. Yes. Kusema upendi mtu ni kuambiwa uwawe. Kusema imefika mwisho ni kutaka kuua mtu. Eh? Anaangalia hiyo picha anaona hapana, the end, nimekataa. Lazima nikupige. Nimesema mwisho umefika. Tumeachana. Eh? Ngoja ngoja.
Nitawatengeneza. Manzi simtaki. Kuja hapa. Nimesema simupendi. Kuja hapa. Ni kunyoroshe. Ni kunyoroshe. Wale mashinari ambao mzee alikuja nao, watu walipepetwa. Yes, kidogo. Hapa nao kuna mabeshte wake basi hapa jamaa yetu Ram. Mabeshte yake Ram. Kumbe naye basi hapa alipigia mansi wake kwa jina basi hapa Ramei. Huyu mansi yake Mei.
वो सच में किसी काम का नहीं है।
Akamfahamisha na mimi basi hapa naelekea kazini. Kwani uko wapi? Nataka tupatane na wewe. Jamaa akamwambia unajua ni aje? Hata mimi niko mahali fulani. Kumbe naye anapendaka kudanganya sana demu yake. Unaona? Sawa sawa. Hawa na wao ni kuwekelewa. Wacha upuzi.
तू खुद को समझता क्या है?
Kumbe mzee alikuja. Kuja hapa, semeji. Nimesema nimemwacha. Lakini mzee akakuja akamwambia cha ujinga. Unawezaje hapa basi kuumiza msichana wangu roho namna hiyo? Right on time polisi. Na polisi mwenye alikuja hapa ni jamaa kwa jina Prakash Raj. Prakash Raj alikuingilia. Hebu ngoja kwanza kidogo hapa tusikize ni kitu gani kinaendelea. Tunaelewana eh? Kila mtu aache upuzi. Tuweza kusikiza ni kitu gani kinaendelea. Jamaa akasema mbona naacha binti yangu? Jamaa akasema sikiza, mimi nimekataa binti yako simtaji. Huyu mtu nitaua. Hata acha binti yangu hivyo haramu nimwache. Eh? Shut up. Kwani mtu kuacha mwingine ni shida? Jamaa akaona hiyo ni ujinga. Polisi wamefika wajaribu kutatua hiyo mambo. Yeye lazima aendelee kufuta ile picha. Unaona? Lazima afute ile picha. Akaendelea kazi yake. Huyu simutaki.
देखिए
Nini inaendelea? Ona Kenya anafanya huko. Anafuta picha mtoto wangu.
तो ऐसा
Si ndio? Kama anafuta kwani iko shida gani? Si itachorwa ingine. Jamaa akaamua kuja kuuliza mwanaume, shida ni nini? We! Wewe, halo?
को arrest
Ni nini mnaulizana na huyu mzee? Hebu kuja hapa kwanza unielezee ni kitu gani kinaendelea.
क्या है?
Jamaa akamwambia kwani kuacha mtu mnamlazimishiia mapenzi?
Problem
Kwani problem ni gani? Mlikosana na yeye? Jamaa akasema mimi hatujakosana na huyo manzi, lakini imefika mwisho. Jamaa akamfahamisha, wacha nikwambie ukweli. Sasa venye alianza kumuelezea na sisi tunaona. Jamaa akamwambia yeye katika maisha yake akiwa na miaka 6 alipendaga mwalimu. Akiwa na miaka 6 alipendaga madam. Sasa madam ndio huyu. Sasa jamaa anaelezea akiwa na miaka 6 alipendaga madam. We, ni nani alichora hapa mwalimu? Wacha kuinua mkono juu. Usiseme ni wewe. Kumbe akachukua ni mimi. Sasa alikuja akamuuliza, kwa nini ulinichora pale? Kwa nini ulichora pale? Akamwambia because I love you. Sababu nakupendaga. Na nimekuletea kasawadi. Uko na chali kijana. Chukua maua, I love you. Kai. Imagine ako na miaka 6 anakatia mwalimu.
उसके बाद
Unaona? Sasa tangu hiyo siku niliachana naye. Sasa akaambiwa kama uliachana naye shida ni nini? Akamwambia juu nilikuwa na miaka 6 nilipendaga wa kwanza. Nikiwa na miaka 16 tena
उस लड़की का नाम था समारा।
niliweza kupenda. Tena akiwa na miaka 16 akiwa amefika basi hapa form 4 alipendaga mansi mwingine. Yule mansi mwenye aliweza kumpenda wakakaa na yeye. Oh, wakienda shule basi wanaongea na yeye na kadhalika. Akapenda kale kamanzi akiwa form 4. Kamanzi kalikuwa ni kazuri. Lakini katika maisha yake huyo naye akaachana na yeye. Hiyo ni basi ni msichana wa pili kwa maisha yake ambaye aliweza kumpenda akiwa na miaka 16. Sasa Avanda akamwambia mimi nasikia wewe ni mtu wa mapenzi sana. Hebu nielezee hii mambo venye inaendaga. Sasa ikaendaje sasa? Na mbona mnaacha wewe unampembeleza batara ukamate? Agi ya Mungu haufanyi mzuri ofisa. Nimesema msee sitaki msichana wako tena. Unasikia ama nikugoge? Tafadhali rudi down. Mimi nimesema sipendi binti yako na nimeamua kumwacha. Mzee, tulia kwanza. Huyu kijana ananifanyia msichana wangu vibaya. Kaa huko niongee na yeye. Serikali iko hapa inafaa kuongea na mtu.
Hey guys, understand anything?
Hey guys.
Well, I'm trying to. No.
Nini ambayo inaendelea hapa? Hapana, si hatuelewi. Lazima nichunguze huyu mtu, nasikia huyu mtu ndio. Wewe kabla hujaenda kazi yako, ninasikia wewe ndio master ya mapenzi. Kwa nini unaharibu hiyo picha? Sema ukweli. Mlikosana nini na huyu demu? Akamwambia huyu manzi ndio tuweze kupatana na yeye.
से देख
Sasa penye anaelezea na sisi tunaona. Kumbe siku moja sasa jamaa anaelezea alikuwa anachora mahali fulani. Wakati alikuwa anachora akasikia manzi akicheka sana. Uza, uza. Na jamaa akaona kale kamanzi kako sawa, ui kanajua kurukaruka. Na sababu eti kalikuwa kanacheka eti ni juu rafiki yake alikuwa na jamaa alikuwa na propose kwa baiste yake. Sema yes, sema yes.
बिताना चाहता हूँ।
Kazo. Sema ndio, sema ndio, sema ndio. Sema ndio, akisema ndio. Sema yes.
Oh, ndio. Ati rafiki yake alikuwa anaproposiwa, alafu yeye ndiye anafurahia ni kama ni yeye anafanyiwa proposal. Unaona?
क्या मैं भूल?
Akafurahia. Sema ndio, kupata bwana ni shida siku hizi. Wale na akachukua maua moja. Jamaa akaenjoy. Unaona? Haya, kidogo basi kapita huko ikamharibia. Baada kumharibia, aya. Akataka kujua ni nini ambao basi hapa huyu msichana ni nani. Kwenda kidogo hivi kumbe ile gari moshi kupita, Mansa alikuwa ameshaondoka. Unaona? Sasa akaenda akaambia marafiki yake akawaambia kuna manzi nilipata na nikamnoki. Na baada kumnoki, huyo manzi sijui jina lake na sijui mahali anakaa, lakini tupite mtaa yote tunaweza tukamkuta.
जरा
Jamaa wakapiga maraundi, mabesti yake wanamwambia basi tumepita tauni yote na wanawake wako hapa ni wengi tena zaidi. Sasa huyu manzi wako atakuwa tunampata wapi? Na wakati basi yeye ana smoke. Kumbe ule manzi alikuanga kwenye college. Ndio huyu sasa. Akiwa na mabesti yake. Na kazi yake tu ni kupiga tu makelele, ungedhani ni wazimu.
कौन है? संजय है ना?
Kumbe kidogo hivi, kumbe hapa nako aka kamasa alikuwa na boyfriend yake ndiye anamtext anamtext basi hapa kwenye simu.
क्या वो मुझसे I love you बोलेगा?
Yes, haki ya Mungu nyinyi mko na mabeste ama mko na machali, mimi sina chali. Haki ya Mungu nyinyi mko poa, sijui nifanye nini.
कि ऐसा ही
Akaambiwa hapana, angalia kuna wanaume wako pale ambao wako wengi, chagua mmoja mwenye utapenda na wewe ukuage na chali kuliko ukuage bila chali. Manzi akaambiwa hivyo. Tafuta tu mtu yote mwenye unaweza mnoki akwe boyfriend wako.
College.
Haki ya Mungu nitatafuta kwa college. Haki. Huyu jamaa ni mwandi bas. Sasa Manzi akadai atatafuta mtu, alikuja kukatia jamaa. Hello?
Hi, I am
I am Janu.
Na mimi naitwa Janu.
Subject कौन सा है?
Na mimi naitwa Manish.
Oh just miss.
Haki ya Mungu uko sawa. Ni nini? Unaweza nipia namba ya simu? Namba ya simu tu peke yake. Kama namba ya simu haina shida. Haki ya Mungu uko sawa? Niko sawa, sio mbaya. Okay, nipe basi hapa namba ya simu yako. Namba ya simu ufanyie nini? Nipe namba. Haina wasi.
अलग है
Nipe namba tafadhali. Nipe tu namba.
सकता है।
Uko nayo? Akapewa namba. Basi namba ya kwanza amechukua. Sasa ni kuchagua kidogo. Tena akipita hapa akakuta kuna muandi mwingine. Tulikuwa tunacheza. Unaona huyo jamaa venye ako amazing. Oh. Okay, kuna jamaa hapa anatuchekeza.
Santosh,
Santos? Hapa ni Santos ndio huyu. Niaje? Ai Santos, naitwa June.
joke कौन सा line joke?
Okay,
Okay, nataka basi hapa nimeona ni mtu mzuri. Unaweza nipea namba yako tafadhali?
वो lion and
Haina shida, namba haina noma. Sasa Manzi anaombaomba namba kwa wale machali ambao anaona basi ni wa nguvu, kwa sababu anataka achague mmoja mwenye atakuwa wake.
I love you Sher ji.
Manzi akaona yenyewe Santos sio mtu mbaya na amepata Manish, huyu naye ni Santos.
मेरे साइज जोड़िए ना, मेरा confidence की बात कर रही हो।
Jamaa anapenda ma jokes. Anaweza ongea kama watu wawili.
नाक में घुस सकती।
Wewe nani huko huko juu? Ni aje tunafanya kazi? Sasa anajifanya kwa watu wawili. Manzi akaenjoy, nipe namba. Nipe namba. Oh, okay, unataka namba eh. Sawa sawa, akapewa namba ya mtu wawili. Niko na namba ya wawili.
हाँ,
Kidogo tena akaona mwingine. Hey, enda tena uchukue huyo.
I am Janu.
Mimi naitwa Chanu.
Ji
Hai Chanu.
कौन से हो?
Unaitwa nani? Akamwambia basi hapa na mimi naitwa basi Raj. Okay. Nipe namba yako. Akachukua namba ya watatu.
वाली
Kumbe nao wakati huo wa jamaa na wao wako hapa kumtafuta. Jamaa anatafuta mtu ajui. Yeye anasema huyo Mansa anachekaga. Sasa kwa watu watatu ajui atachagua nani. Haya Monia alistuka hapa. Jumazi anapenda kupiga makelele vibaya zaidi. Mansa ajui atachagua nani akwe boyfriend wake juu amepata namba ya watu watatu. Sasa akaanza kuona mtu amemtext. Hai, haki ya Mungu huyu ameanza kuninoki. Akaambiwa sasa reply, reply, reply. Kidogo tena mwingine akatumana. Ah, huyo naye amenitumia message.
तीनों में को फिक्स कर।
Kai amenitumia message. Haki ya Mungu, haki ya Mungu.
Santosh,
Kidogo reply, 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 reply. Jaribu kureply hiyo message. Basi akasema basi hata wameanza kuninoki. Tawaambia nini? Bado sijachagua mwenye ninampenda. Sawa, itabidi nijaribu kutafuta mwenye nampenda. Unaona? Akaamua tafute mwenye nampenda sasa. Kumbe nako jamaa yetu basi hapa Ram ndio huyu.
excuse me boy,
Excuse me boys. Kumbe alimuona. Babarai ndio huyu. Na ukumbuke mtazamaji, si hawa ndio wameitwa. Mwanaume naye ni mule jamaa anajiamini ati yeye sasa ni yule handsome man. Wazi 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 wazi.
कर दो।
Ni kukuta huyu manzi mara hiyo hiyo.
करना है
Kufika hapa jamaa akakuta kumbe sio yeye alikuwa ameitwa.
का प्रॉब्लम है।
Kumbe hapa ni manzi ametengeneza nini? Namba. Ameandika majina, alafu anaomba ile namba atachukua ya kwanza. Huyo ndiye atakuwa boyfriend wake. Sasa akauliza jamaa akaingilia akauliza nini inaendelea. Akaambia huyu manzi anataka kuchagua maboyfriend. Amepata boyfriend watatu. Ameandika majina zao na tukaweka kwa karatasi. Yenye atachagua ya kwanza ndiye atakuwa wake.
Oh, na ndio mimi natafuta, kumbe ako na watatu tayari. Okay. Sasa akawambia hii mchezo itachezwa hivyo. Kulika atafute wanaume watatu, awatari wakuwe wanne. Sasa naye akaamua kuandika jina lake, alafu aweke pale ikuwe karatasi nne ndio mansi achague. Eh? Hapa ndio mtu wangukia. Lazima nifanye mambo.
मुझे क्या करना है? इन निकालना यही
Fanya hivi. Juu unataka kuchagua boyfriend, sitaki uchague kwa saa hii.
hand life set
Nataka ukiwa na wanaume wanne kwanza ndio uchague. Akachukua ile namba akaweka chini, akasema ni upuzi, kisha akakaa chini. Sitakuchagulia, wacha niandike yangu. Akaandika pale Ram, jina la sinema ni Ram. Akaandika Ram, hiyo ni jina yake. Sasa kuandika Ram, naye akakunja kwa hiyo karatasi, akaambia man, sasa uko na boyfriend wanne, uchague hapo, na tafadhali ukichagua mimi, we uko na bahati.
नहीं ना
Ikachanganywa, changanya, koroga, koroga, changanya, koroga, koroga, chagua sasa upate boyfriend. Ikachukuliwa moja, kumbe yenye ilichukuliwa, jamaa akamwambia sasa nimekuchagulia, tuone ni nani, tuone ni wewe. Usifungue ujue boyfriend ya kwangu. Kwenda, sitafungua leo. Nimeenda na yote ine. We uchague mimi. Ukichagua mimi uko na bahati, lakini ukichagua wengine hauna bahati. Manzi akachomoka. Sasa imagine mtu analazimisha mwingine achague yeye. Sasa manzi kanichomoka. Ololo yaye. Na jamaa akajua sasa nitakufuata mpaka dakika ya mwisho, mpaka niweze kujua ukweli kama utanichagua ama utachagua wasenzi wako.
Kiburi like a Rona Sona, oh yeah.
Alright, ni ngoma kiasi.
Wait. Paso paso pamanano, wait, wait, let you go.
हम जो साथ हैं तो काहे का गम, तेरे संग है अब मुझे जीना, साथ मेरे तू रहे सातों जन्म।
Alright, siku iliyofuata kumbe jamaa ako Ram. Huyu ni sister yake mtazamaji. Huyu ni sister.
में खोए हुए हो।
We, si uchukue basi hapa kofi. Kofi ni kawaida basi hapa ni chai cha asubuhi.
मुझे
Jamaa akamwambia kuna kitu ambao basi hapa na mimi imeniingia. Nilikuwa nadhani basi hapa sitawahi penda.
मुझे नहीं पसंद।
Chukua hii. Haya, na unafuta sigara. Hii, unafuta sigara.
बाहर का है कि मेरे सामने
Eh? Kumbe mtazamaji usistake naye ameolewa. Boyfriend basi bwanake ndiye huyu. Na yeye nilikwambia wewe kufuta sigara. Niliachaka kitambo. Kumbe unaye anadanganyaga sister yake Ram. Eti ameacha kufuta sigara, amekuwa mtu mzuri. Kumbe ndipo Masa kuja akamwambia unajua ni aje? Huyu jamaa anafuta sigara. Samani, kumbe jamaa samani alikuwa anataka kuja kuwa pilot. Patara kuwe pilot akaanza kuwa mtu wa kuruka. Haya, akakuja akadai anataka kuja kuwa basi hapa mtu wa kuwa artist. Patara kuwe basi hapa artist. Yeye anaendaga basi hapa kwa street, anachora chora kule kwa mwenye street.
बता
Kwa sababu ajui Kenya anafanya kwa hii dunia. Shh, nyamaza. Jamaa anamwambia futaka sigara. Si unasemaga uliacha kufuta? Semeji. Unajifanyaga sasa tuko na wewe unafuta sigara. Wacha kwanza nikupee kiu. Unajifanya hapa bure. Semaga ukweli. Oe, bibi yangu niliacha. Unajua brother yako shule anakaa namna gani? Mimi niliachaga sigara. Si mimi nasikia unafutaka nikiwa hakuna. We, usiniharibie siku. Mimi nafutaka sigara nikiwa na wewe. Jamaa akamwambia usidanganyanage.
पीनी
Kama unafuta sigara, futa sigara. Hata sasa nasikia uko na kiu. Ndio nataka lakini sister yako wako hapa.
कर
Wewe usimwambie kati mimi nafuta.
इस
Wewe enda, kasi yao unataka kuniharibia. Kidogo, nasikia nifute sigara.
दिया जा
Kumbe jamaa alikuja akapiga simu, anataka ajue kama kale kamanzi kaliweza kufungua, kaweza kujua boyfriend wake ni nani.
परेशान हो।
Sasa hapa nayo kuna jirani ambaye anakosana na manzi wake kila siku. Wewe usiwahi kuja au ninunulie mafuta au ninunulie nguo, nyumba ulipi? Usiwahi kuja hapa, sikuhitaji kwa maisha yangu.
I am not going to spare you for this.
Okay, come on, kill me.
I hate you. Oh yeah? All right. Here.
Hata hii maua sitaki. Kwenda kabisa. Au nifanyie eti chochote. Yaani wanawake Bwana haisuru.
I talk to you anymore.
Haya. Nisiwahi kukuona kwa nyumba yangu. Jamaa kaona ina shida. Hivyo ndivyo kunaendaga. Manzi naye hajaifungua ndio huyu. Si ufungue tu na boyfriend wako ni nani? Fungua yoyote. Fungua saa hii tunataka tujue. Saa hii uko na wanne. Ni gani ni kufungua ama usifungue? Ni kufungua. Bas, wacha nifungue. Kidogo Rama akafika. He, jamaa kuharibu siku.
है या
Najua hujafungua.
था मेरी love
Na huyu mtu alitoka wapi kweli? Okay, chukua chocolate. Sikatai, lakini sikuhitaji. Nifungue, nisifungue. Pardon. Sasa boyfriend wangu atakuwa ni nani? Nitafungua tu. Ah! Kidogo kaenda kufungua akapigwa simu. We, najua umefungua.
नाम है?
Najua ni mimi sasa umepata. Shindwe.
हाय।
Ai, sasa kila siku anamsumbua. Ulifungua? Ulijua ni nani? Nani nani? Acha kunisumbua sumbua. Haina shida, tuende tu.
नाम
Najua mtazamaji, ukitaka Mansi asikasirike na wewe, unabidi oe, najua ukifungua ukipata ni mimi utafanya nini? Akatupa hiyo.
का नाम
Na sasa hiyo umetupa na ukute nawe boyfriend wenye unataka. Na ni kweli akairudia. Unaona? Akairudia. Kaenda kuichukua.
ओ
Atakusumbua mpaka ushike network. Haki ya Mungu wewe unanisumbua.
Cheers.
Haya, siku iliyofuata, kumbe leo ni siku ambao ni anniversary, ile siku ambao mzee walipatanaga na mama.
वाह,
Mamake Chanu. Hey, ni aje?
चुकी
Unafanya nini hapa? Ai, si nimekuja sherehe. We, mimi sitaki ukae hapa. Najua ni aje. Kidogo anko akaingia. Uza.
तो पालतू नाम लग।
Anataibu kama papi.
जानू के लिए मैं पालतू ही हूं।
Nice meeting you.
Yes, ngoja. Jina langu ni Papi.
है?
या
I love love story.
Mimi napenda love story. Wewe ngoja.
हाथ छोड़ेंगे?
Niachilie.
पकड़ोगे?
कोशिश करूंगा।
Yes, nini ambao kinaendelea hapa? Akafahamishwa mimi naitwa Papi. Na mtazamaji, Papi kwa Kiingereza inamaanisha ni mtoto wa umbwa. Lakini yeye anaitwa Papi.
इस पार्टी की जिम्मेदारी रखना।
Kidogo hivi, kumbe basi hapa naye Manzi alikuja akadai jamaa amefika hapa anataka aharibiwe siku. Kwa hivyo Papi asimamie. Kai, kumbe kuna kajamaa fulani nako kamemnuki Manzi vibaya. Unaona? Hii ilitoka kwa nguo yake siiachi. Manzi naye ndio huyu amekasirika sana sababu amemuona Ramu hapa. Ukimbia tena akakutana na Ramu. Hey! Wewe tafadhali. Hii ni sherehe ya babangu na mamangu Vasari. Usikuje kunisumbua. Na huyo ni nani? Huyo ndio babako eh. Na huyo ndio mamako eh. Wacha kwanza niwasalimie. Unaenda kuambia nini? Wacha niwaambie kitu.
Oh yes.
Hey, ni aje mzee, ni aje mzee, nasikia ni leo ni siku yako ya anniversary. Hey, ni aje madhe pressure manzi. Nasikia vizuri. Na nani naitwa Ram, ni rafiki ya huyu. Oh, huyu tunasoma naye shule na wasomagi naye.
Love
We, nasikia mlipendana. Mlianzaje hii mapenzi? Kumbe jamaa yetu alianza kuelezea Raa basi hapo ukipenda Brahmanandam. Akasema unajua huyu ni bradhangu. Mali alipata basi hapa bibie walikuwa wanapendana vibaya zaidi. Yani mali walianziaga ni mali mzuri.
First
Aka kamzee kalikuwa kanamuona tu huyu mama wakati alikuwa msichana anaanza kumnoki nao kalikuwa na malingo malingo hiyo siku. Sasa kwa ile harakati akamnoki vibaya zaidi. Enyewe tulikuwa tunapendana sana. Unaona venye kanakaa hivi? Kalikuwa kanalinga. Nikang'ang'ana naenda kwake najaribu kumwambia oh nakupenda na roho yangu, analinga. Alafu baadaye basi hapa alikuja akanielewa na tukaoana. Alikuwa analinga vibaya.
इनकी फ्रेंड्स भी
Lakini hata sasa hii tumekaa miaka 20 tukiwa pamoja. Leo ni anniversary yetu, ile siku tuliweza kuoana. Na ndio maana nafurahia hapa. Wale wale. Sasa unasikia? Na sasa hiyo mzee ana habari. Huyu mjinga anataka binti yake Chanu. Sasa unasikia? Kalikuwa kanalinga, nikikapigia simu anakata. Lakini ning'ang'ana, nikang'ang'ana tu. Mpaka akaingia box. Sasa ndio huyu. Sasa ataenda kufanyia hivyo tu. Wenye tu babako alifanyia mamako na mimi nitafanyia hivyo. Hivyo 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 hivyo. Sasa mkapendana kabisa. Mapenzi yenu imeshika mpaka umefika wazee hivi. Na hujai mdanganya. Mimi sidanganyagi. Na sasa hiyo mzee anadanganyaga vitu mingi zaidi. Haya. Wewe unakuja kuleta story gani hapa? Sikia, ulikuja kusikia mastori hapa. Ukiendea kunichongoa nitaambia baba yako wewe ni mgirlfriend wangu. Si unanipenda sana Kenogo. Ah, we, kwani huyu ni nani?
से।
Hii mtu anakupenda ama ni aje? Masa akamwambia sikiza, papi, aka mtu kananisumbua juu kananihitaji ati akwe boyfriend wangu. Na mimi nataka sasa tukaonyeshe sisi ni kina nani. Sawa? Ah, manze ninapendaga hiyo story jo. Mimi napenda love story. Tutamuonyesha. Kumbe mjinga alikuja kwa street, akakuja kuchora chora. Masre wakati alipata habari, alikuja manake jamaa anafanya kazi ya Gravity hapa. Unaona?
हाय जानू।
Ai Janu.
आज यहाँ कैसे?
Mbona mmekuja mkiwa wote? Nimekuja hapa na yeye, alafu nimekuja kuambia sikiza, sitaki stori zako.
बस
देखो
Akamwambia angalia hapo venye mimi nachora. Kazi yangu basi ni kufanya craft hapa. Unaona hiyo picha venye nimechora? Ni ujinga. Ati ujinga. Wewe sikiza. Unakaa kunistua aje?
क्या
Ankosi nimekuleta hapa umwambie ukweli. Mwambie ukweli.
मैं चाहती
Sikiza, mimi nakupenda. Na mimi nataka nikae na wewe, unaonaje?
Match boring.
Sikia, na mimi napenda, unataka boyfriend, na mimi ndio boyfriend ambao ni wa maana sana. Mwenye ninasemaga ukweli, hakuna mtu anasemaga uongo. Sasa akamwambia acha ujinga, na usiwahi nifuata fuata mimi. Unasikia?
फिर
Ambia angalia craft zangu yenye nachora hapa. Papi, si ufanye kitu. Huyu jamaa naona anaongea ukweli, lakini nitakusaidia tu.
चलिए
Kukusaidia na kusaidia saa hizi. Lazima huyu jamaa tumuingishe kwenye box, lakini penye anachora achori vibaya.
Fun
Okay.
Fun है
या
Yes, hapa kuna fun. Kidogo polisi wakadunda. Kumbe polisi kufika hapa kuna wajinga nao wanafanyaga ugaidi kule area, wakaanza kuhepa.
अरे बाप रे,
Wakaanza kuhepa. Juu polisi wako hapa. Kumbe Mazim akatoroka mahali alitorokea, akakuta wengine wenye wanafanya basi hapa ile craft kuchora basi maukuta. Hey, na ukiona hii sura si ya watu wazuri. Ha! Yaje? Wa! Uza! Kamejirete. Wakaamua kufuata manzi. Makosa. Yes. Jamaa wako na marangi rangi. Chunga sana usipakwe rangi. Maskini manzi. Kidogo hivi. Marastas. Wa maafro. Wako area manza kaanza kuepa. Kuona mtu ka afro hapa hakuna kungoja. Kiona mtu ana nywele afro hapa, hakuna mambo ya kungoja hapa. Ni kuchomoka spidi. Lilililili. Mbele yake Afroman. Vipi? Uza lakini kidogo hivi Rama kadunda.
Who the hell are you?
What the hell are you? We ni nani? Mimi ni ule ninafanyaga hivi. Naitwa Ram. Na mimi kitu mbaya. Alichora jina lake pale Ram.
वजह से हुआ। अब मुझ
Koja. Tafadhali. We, sio unajifanya tu nitakie na sio unajua kupigana.
Fight
Mimi fight, mimi sijui. Bas, pigana ujitetee. Ai, wewe unajua? Mi najua ukitaka nitakuonyesha venye nitawapiga, lakini nawapiga juu yako. Unaona? Mimi nafanyaga hivi. Hivi ndio nafanyaga. Ikifika ni kupigana, mimi ni mubaya. Sawa? Lele lele lele. Teremka na huyo. Na bado. Sawa sawa. Asante zaidi. Kupigana mimi naelewa. Aha. Kuja hapa. La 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 la. Tujamaa nato kumbuka ni tumezoea mambo ya kupita pita basi kwenye maukuta pale wakichoraga. Asante sana. Yes. Bado. Wekwa down she level. Ayayayaya. Wewe. Wewe. Na alibuni marangi ikakamatwa hiyo. Babara hapa tusingoje kama ameikamata hapa ni kuchora, tunaweza chora na hizo rangi. Wakabidi waepe.
तुम तो सच में फाइट करने लगे।
Mko wapi? Mko wapi? Mko wapi? Kuna kajamaa hapa. Akaanza kumchora na ile rangi sasa. Kuwamwagia rangi. Ihi. Sasa hii ni njaro. Ni kutafuta basi hapa waelewane na Janu. Waelewane na Janu. Unapiga rangi aje? Pako rangi. Haya, Janu akaona kumba akajamaa sio mchezo. Haya, kumba anakaelewa. Kwa rangi. Pakwa rangi. Shala la. Sawa sawa sawa. Kuwapaka rangi, kuwapaka. Kai! Akia Mungu, wewe ni shujaa. Wacha nimalizie kwanza huyu. Na sitaki upakwe rangi, lakini wao nitampaka sawa sawa. Unaonaje? Uko sawa.
Come
Alafu ni mimi ni boyfriend yako ama ni aje?
मतलब
Ati? Sasa utakubali mimi? Manzi akaona kweli jamaa si mtu mbaya. Sasa kishiku iliyofuata, wow. Mwah!
Niko sawa. Wate sankala tangala.
से मिलने के लिए
Nakwambia mbona leo mbona unafurahia hivyo? Eh? Akashikwa hivyo. Akaambiwa, we ukiangusha hivyo na mwanaume unasikiaje? Mwanaume akikuangusha hivyo?
From where did you go?
Yes.
फिर संतोष
Sijali. Kwani mbona anafurahia hivyo?
Fight कर सकते हैं?
Yes, nakwambia huyu kajamaa kanajua kupigana.
वाह,
Bye. Kwani amechagua yeye? Yeye ndiye alichagua. Haya, sasa jamaa alikuja akambeba na gari wakaamua kuchomoka.
Thank you, thank you.
Thank you, thank you.
पता है आज मैंने मेकअप भी नहीं,
Haki ya Mungu nilikuwa na wewe uko sawa.
Natural beauty.
Niko hapa nasikiza hii story. Kai, kumbe mmependana. I love, napenda story ya mapenzi.
Surprise.
Kumbe Mansa alifahamishwa nataka nikupeleke surprise.
My God,
Surprise my God. Surprise ni gani anaenda kupewa? Wacha nikae nijione. Kumbe Mansa aliletwa kwa wanyamapori. Ha! Wow, akaona kangaro. Kumbuka hapa ni Australia, kangaro ziko.
It's beautiful.
It's beautiful.
चलो चलो
Wacha nione. Wewe usishuke. Hapa ni nyama, hapa basi ni msitu.
चलो, कुछ
Wacha tu nione hiyo kangaro. Wakati anachomoka, simba akadunda. Ni aje? Usipige makelele. Wewe usipige kelele, nyamaza. Sasa Mansa alikuja kuona simba live live. Ah! Unani nani? Ni mimi! Ah! Ah!
तुम यहाँ?
Wacha kelele, uliingiaje kwa gari? Kumbuka aliingia hapa tu kisiri, hawako anajua.
वो चला गया।
Simba ikaenda. He? Nenda wapi? We.
नहीं जाने वाली।
Unataka kutoka nje unafungua. Shindwe. Manzi anatoroka ile mlango. Unatoka aje? Manzi akatoka nje. Kutoka nje anasikia grrrr.
Excuse me,
Ni mimi. Simba imeshaenda. Nataka tuifuate, tuchukue picha. Sitaki kwenda. Hii ndio surprise. We nyamaza.
Lion देखो देखो,
Simba ndio hii sasa. Na unyamaze kabisa.
देख
Tunataka tuichukue picha tu pole pole. Lakini mimi sitaki kuangalia. Angalia. Na jicho moja. Nafunga. Chukua picha. Imeenda. Angalia vizuri. Inakuja. Hey. Sasa waliangaliana na simba macho kwa macho. Manzi alishtuka. Kurudi taoni anacheka anasema, "Ngai!
ये किस तरह के
Ni nini baya? Angalia mtu amekupeleka kwa lion. Ati hiyo ndio surprise. Lion. Lion, yaani simba yenye uko uhai. Baba unatupeleka msitu na unajua simba sio ndugu yako. Alafu unatupeleka huko na unajua hiyo kitu inaweza kula mtu. Wacha kelele ama akakwaruswa tu akaeka kwa gari. Gari kamkwarusa. Karibu nikufe. Cheki mapua. Mapua ilikwarusa kidogo, ilikwarusa na ile gari kiasi.
मौत को देखा,
Huyu mtu anaweza ua mwingine. Manzi kumbe alifikiria akaona hapana. Kumbe jamani mtu wa maana alinipeleka nikaona simba live. Sasa Manzi alienjoy.
मुझे नफरत हो गई है।
Wow. Nimeona simba live. Aki ya Mungu.
को देखा,
Nimeona lion aki kwa macho kwa macho.
Real
Alafu kanakaa kaa wazimu. Na jamaa anapendaga hivyo. Hii wazimu yake ndiye anapenda. Akachukua mapicha, akachukua mapicha. Nimeona kwa macho yangu kabisa simba, nimeangalia macho yake vizuri. Imagine. Kai. Haki ya Mungu, jamaa anasema haki smile tu.
यार
Kuja tu. Pana karibia kamera, kaa mbali kiasi. Oi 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 oi. Kidogo. Wewe unajua ni aje mabeste? Nimeona simba live live. Rama alinipeleka.
देखा,
Wale. Ai. Jamaa anajua kanaruka picha. Haya.
Beautiful day.
It's a beautiful thing.
Experience कर,
Amefanya kitu ya maana zaidi.
मैं सच कह रही हूँ यार,
ठीक है।
Akaambiwa basi hapa usikaribie kamera sana. Enda nyuma kiasi ndio nitakuchukua picha mzuri mzuri. Kame smile, kametoa macho ije. Wow, na jamaa anapenda hivyo. Kai, Simba life, Simba life.
क्यों
जिंदगी भर मुझे
Nimeona lion live live.
ऐसा प्यार मुझे हमेशा के लिए चाहिए।
Yaani ni kierere.
बोलो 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 बोलो, come on.
Come on, come on, come on. Piga picha. Utaniua. Mtoto utaniua.
Life long प्यार करना मुझे
Yes, maisha ni refu. Wewe tutapendana maisha yote. Hapana, mimi sipendanagi sana. Manzi akaboeka. Kwa nini?
के लिए प्यार
Akaambia Manzi, mimi nimekupenda, nataka kuwa mpenzi wangu, lakini sio milele. Kumbuka historia na Mwembe. Alafu wakati ulimwambia ati mwezi mkaishi naye milele, alikufanyia makosa gani?
Na mimi nasikia hakuna makosa ilikuwa hapo sasa. Anaambia mtoto wangu hataki kumuoa. Jamaa akamwambia sikizeni. Kuna kitu moja mnafaa kujua. Mambo ya kudanganyana sio kitu ya maana. Huyo masi maisha mapenzi yangu na yeye imeisha. Nilimwambiaga mimi sijaikaa na mwanamke milele. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambayo jamaa akashindwa kweli. Enyewe mtu unakuja unaenda ukipata mwanamke unamwambia nitaishi na wewe, si hatutaikosana. Lazima wewe ni mtu wa maana. Huyu jamaa inaweza kuwa ndio king ya mapenzi. Yeye anasema ukweli. Halo? Endelea, endelea. Alafu kukaenda aje? Wakati ulimwambia hivyo. Sasa kumbe jamaa alikuja akaambia mabeshte yake, unajua ni aje. Mimi nilienda kuambia mansu wangu ya kwamba tunataka tuweze kuwa wapenzi, lakini sio tunapendana milele. Hamna mtu mwenye anapendanaga na mwingine milele.
देख मैं कैसे मैनेज करता हूँ।
Unaona?
Hey hi my darling,
Hi my darling. Kumbe na jamaa ndio anapigiwa na mansu wake kwa jina la May.
hospital में एक नन्ही बच्ची को blood donate कर रहा हूँ।
Yes, tuko mahali fulani, jamaa anadanganyaga mansu wake kila siku.
आया
Maya,
Yes, Maya ni aje?
so sweet of you.
Yes, mansi nafurahia kusikia tu sauti yako. Usiendake namna hiyo bila hata kunipigia simu.
सुई निकाल रहे हैं, थोड़ा सा weakness feel हो।
Yes, hata nimeenda kudonate damu kwa hospitali fulani, mahali ambapo basi hapa kuna wagonjwa. Sawa basi donate damu kama umeamua kujitolea.
Love का मतलब है
Yes, mapenzi lazima ikuwe na uongo. Uongo ndio kitu ya maana, danganyana ndio maisha iendelee. Lakini akamwambia sikiza, uongo haidumu. Ambia mtu ukweli. Lakini akafahamishwa mapenzi bado inahitaji uongo uongo. Wacha kusema ukweli yote. Sasa Jumasi aliambiwa ati wataishi milele, alibaki akiwa na stress. Hey! Masi hataki kumuona. Hii, huyu jamaa anataka anitumie alafu aniache. Eh? Akistaki huyo mwanaume. Mkimuona mwambie hamjai niona. Kakatoka mbio mbio juu sasa akataki story na jamaa alimwambia ukweli, tutapendana lakini hatutapendana milele. Unaona?
हे,
Sawa sawa. Hey, Chanu, wale mabesti wenye alichukua namba yao.
लेकिन तुमने एक कभी
Hey, mase tumengojea uweze kutuambia.
मैं थी,
Okay, mtuambie basi hapa boy ni siku gani utachagua basi hapa boyfriend wako? Akawambia ni siku ya Valentine. Ndio nitawaambia Valentine. Ndio nitakuja kuambia boyfriend wangu ni nani. We, umeona Chanu? Chanu ni nani? Natafuta Chanu.
ये तो मुझे
Anauliza wengine kunihusu. Halo, natafuta Chanu. Ha, jamaa wakashinda, huyu naye anauliza Chanu kwa nini? Na Chanu tunangoja atuambie boyfriend yake nani. Huyu ni nani? Baba Rais ni mwanaume mwingine wa Chanu. Si tunadhani tunangojea tukiwa watatu tujue ni nani atakuwa boyfriend wake. Kumbe kuna mwingine. Jamaa akafika akauta mabesti yake Chanu.
मैं गीतू, ये सर आया है।
hi silk
हाय, तुम किसे?
Hi. Huyu kumbe anaandika anamwambia Ram amefika huko. Anaandikia Manzi akimfahamisha Ram ako area. Haya, kimtext. Masra amejificha hapa. Hataki story ya Ram. Tajificha wapi? Mtu mwenye anataka kupenda siku mbili ya kuache. Hii kidogo. Chanu? Chanu? Eh?
Hi
Hi. Hi. Sasa na mbona unajificha?
you
Mimi sijifichi. Mbona unavaa nini hapa? Kuangalia angalia maisi mapicha.
ढूंढ रहा हूं।
Na mbona ulitoka mahali ulikuwa? We, hujaniambia ukweli. Kumbe mabesto walikuja hapa wakitaka kujua venye wanapendana.
Why?
Unaona?
क्या
Nasikia mumeingiana siku hizi, wewe ndio boyfriend wake.
तुम बताओ पहले
Wacha waambie ukweli, wacha waambie ukweli. Manze tunangoja mtu waambie lakini hamtaki kutuambia.
बताओ।
इसने पहले प्रपोज किया।
Ah, huyu ndiye anafaa kuelezea kama anapenda mimi ama anipendi. Lakini wewe inaonekana wewe jamaa basi hapa wewe ni mtu ambaye unajua romance sana. Hakuna mambo ya kuchua hapa romance. Kumbe Mansi hataki hiyo story iendelee. Wewe utatuambia tuchukue picha? Tunaona umepata boyfriend tayari. Huyu ndio alifungua. Wacha niwaambie ukweli. We, tokeni hapa mwache watu wawili waongee mambo yao peke yao. Sema, si tuende tuongee kando. Ah, haga hapa nishike hapo. Kwenda. Shikilia yeye. Sawa, lakini jamaa hii. Huyu jamaa ni mwenye anataka kupenda siku mbili. We, unaona vile tunapigwa bafu chafu? Unaona tumenyang'anywa hapa. Tunangojea tuweze kuambiwa ni nani boyfriend, kumbe tumenyang'anywa. Wale mabeti wote ndio hawa. Kumbe Mansa aliletwa, ile picha ndiyo alikuwa jamaa ameshaichora. Unaonaje? Ndio huyo wewe. Haki ya Mungu umeichora poa. Yes, nimeichora poa. Hata umefurahia, si ni kweli? Ndio, kwa sababu nimekuchora na kupenda.
ऐसे से
Lakini Mansa kamuuliza unachora yote kwa sababu yangu tu? Kwa sababu nataka tuishi kidogo. Alafu kuna ile siku inafikaga watu mnaachana. Hakuna mambo ya kusema ati nimekupenda. Nimekupenda juu ya nini?
तुम्हें
Kwa hivyo unipendi? Anakupenda tu kiasi, pamoja kidogo tu.
Lakini hatutapendana milele. Ndio maana nimekuchagua hivyo. Nimekuchora. Sasa unataka nini?
तुम्हारी
Unaona hiyo picha? Si unaona venye umetokea? Niliichora. Mapenzi niko naye ni kidogo ndani yako, ndani yangu. Nikae na wewe kama hata ni mwezi moja mbili, tuachane. Umeona?
तुमने कहा
Sasa wewe kazi yako unafanyaga hivyo, unaambiaga mademu wangapi hivyo? Akamwambia wewe ni wa 9. Mimi napendaga tu kidogo. Nimesha wacha wengine hapo nyuma. So kwa hivyo hakuna kitu ingine ambao unaweza niambia ingine venye unanipenda, hapana. Mimi nimekuambia ukweli. We ni wa 9. Ukitaka kujua ukweli, hai, kumbe kuna girlfriend mwenye alimuacha juzi. Sasa huyu akuja amwambie ukweli.
भैया
Wewe sema, huyu ni ex girlfriend na huyu ndiye anakuja kwanza. Mwambie venye tuliachana.
ये मधु है मेरी।
Yes, ex girlfriend. Huyu ni wa 9, sasa wewe ni wa 10. Mwambie.
से तुम्हें जो अपनी
Kwa hivyo umemleta hapa ni ukuje kunionyesha venye umepata mpya? Ah ah. Wewe muelezee venye mimi nafanyaga. Mwambie tu mimi, isiseme nimemficha.
आता हूँ।
ये कैसा प्यार
Oh, penye tu uliniacha namna hiyo. Kazi yako tu ni kupata dem unamwacha. Chanu, huyo jamaa sio kajamaa kazuri. Kana kuacha nowhere. Alafu akangojeagi mkosane. Kana kuacha tu namna hiyo. Kwa hivyo kama ni yeye ati umechagua kama boyfriend, na kuambia umekosea. Wewe utawachwa njiani. Apendagi mtu mwezi moja, miezi mbili, bas siku unafika una expire. Anakuambia njia. Sasa hivyo ndio kunaendaga. Kwa hivyo kama unataka kujua, kama unataka kuamini, usikae na yeye ati unataka kumpenda milele, hapana. Umemwambia?
Get lost.
Nikikuona siku nyingine I will kill you, unakuwa huko. Sasa umepata habari kamili. Na ukiona hujatosheka na hiyo, kuja nikupeleke kwetu.
Tension.
Mimi nakwambia ukweli, nimekupenda. Lakini hatupendani piu piu piu. Yaani kabisa.
ज्यादा
Sasa Mansi akaanza kuimagine hii ghasia inipende. Arabu haijanipenda cha kabisa.
किसी भी लड़की मतलब
Sasa unafanyaga hivyo? Mimi nasemaga ukweli. Hakunaga mtu anapendana na mwingine milele. Ile mambo ya kufika hapa mumekosana, oh hiyo itashani. Na mimi nafutaga sigara, nafanya kila kitu.
10 पर
Kwa hivyo alikwambia hivyo? Shh, kinyamaza usipige kelele. Oh, akakwambia ati hakupendi kabisa. Oh, mpendana kidogo eh?
मुझे लग
Sasa nakuuliza hivi papi, nitafanya aje huyu mtu? Najaribu kumkataa, akamwambia hapa, unataka tucheze na yeye? Mimi napenda kucheza ngoma lakini tutapenda. Kumbe alimleta kwa sinema. Manze hajaiona mtu akikisi mwingine hadharani. Sasa batara aone sinema, anaangalia wenye wanakisiana.
देख
We, wacha kuangalia wao. Angalia sinema. Na wanafanya nini sasa hapa? Naona wanakisiana mbele ya watu, hawaogopi? Waogope nini? Sio ni siku mbili wawachane. Si wewe angalia sinema kenye kimekuleta. Ikafika ni breakdown. Yaani fika basi hapa katikati mwa movie inabidi basi waweze kuondoka kiasi. Sasa mwanzo akakuja akashindwa tutafanya aje?
पुरानी
Mwanzo huyu mtu si eti kumpenda kabisa. Akajaribu kumwambia kwani
मैं बिना प्यार के रह नहीं सकता।
hii mapenzi yako inakuwa aje? Wakaingia kwa gari wasafiri.
है मैं हूं Love stories में सबसे best.
हाँ?
Yes, maisha tu ni kukaa kidogo. Sikiza sikiza tu kangoma. Sasa manzi kila siku anamwambia kwa nini? Fikiria sana. Kama ni kupendana tupendane cha kikweli. Tuoane, tukae pamoja milele. Ti milele. Sasa manzi akikuja hapa anaumia vibaya zaidi. Haki ya Mungu, sasa hii ni mtu gani nilipata hadi boyfriend?
Wow,
Haya, kumbe jamaa kuja kufahamishwa ile kitu iko. Wewe hujui kucheza basi hapa hii golf.
इसलिए ब्रेकअप कर लिया।
I love you, like
Haya, hujui kucheza cricket? Akamwambia ndio, mimi sijui kucheza golf, sijui kucheza cricket kwa sababu mimi sipendi hiyo vitu.
love you. हमेशा कहने से प्यार नहीं
Yeah, mimi nakupenda venye uko na siku ya kuachana tunaachana hivyo.
भी भरोसा
Hivyo ndio kuna kuendaga.
नहीं है।
Unafanya nini? Sinacheza golf. Na cricket jamaa ajui. Unaona? Cricket ajui. Cheki vitu yenye anafanya hapa, masi anashika tu kichwa. Uza! Naona sasa?
जानता
Mimi najaribigi namna hiyo. Na maisha inakuwaga hivyo.
हूं
Pendana kwa muda, wachana.
Pata mwingine, penda kwa muda, wachana. Hiyo ndio kazi. Sasa ikawa kila siku yeye anafuata manzi akimwambiaga basi hapa ukweli ya kwamba anataka akae na yeye, si eti wanakaa kabisa kabisa eti wawane waishi milele. Hiyo ni uongo. Ala.
Listen girl, बाहों में तू हाँ भर ले तो छोड़ दूं मैं ये ज़माना, मेरा न कोई ठिकाना, लिखूं मैं प्यार का अफसाना, दूंगा ना मैं मेरा इश्क है तू ये जाने ना कि मैं तेरा हुआ दीवाना, तेरे बिन अब ये दिल माने ना, मेरा हाल क्या है क्यों तू समझे ना। साथ कभी न छोड़ेंगे, दिल कभी न तोड़ेंगे, प्यार की राह पर दौड़ेंगे, दुनिया भूल जाएंगे, रोमांस करते जाएंगे, खुशी से हर दिन बिताएंगे। चल गया है तेरा जादू मेरे दिल पे, oh baby, हो गया मैं क्यों बेकाबू, शायद हो गया है मुझे तुमसे प्यार। मेरा इश्क है तू ये जाने ना कि मैं तेरा हुआ दीवाना, तेरे बिन अब ये दिल माने ना, मेरा हाल क्या है क्यों तू समझे ना।
Alright. Kama kawaida manzi hataki mambo ya simu ya jamaa,
अरे यार कहाँ फंस डर लगता है।
kumpigia simu achukui.
खुद ही
Jumasa amegundua huyu mtu hataki kukaa naye maisha.
तुझसे क्यों लव करेगी बता?
Jamaa akamwambia, unaona sasa ulienda kumwambia ukweli, na hii ukweli yake ndio ulienda kusema kuwa hutaki kuishi na yeye, hapo ninakuwa noma.
नहीं,
Fanya hivi, katika mapenzi jua kuna uongo. Jamaa anamwambia acheni ujinga, mnadanganya wapenzi wenu kila wakati.
उनको पता
Na hapa basi hufai kudanganya. Jamaa akamwambia sikiza, danganya sometime.
इसे सच के साथ मिक्स कर देता हूँ इस तो मैं तो definitely happy.
Wacha kusema ukweli. Yeah, kama unataka kuwa na furaha maishani, lakini jamaa anamwambia sikizeni, ili useme ukweli kidogo.
करके सुबह सुबह पी रहा है।
Kumbe manzi wake jamaa yetu naye ndio huyu. Nimesikia unasikia unadanganyaga.
तो चेक कर लो।
Chukua hii. Si uliniambia unaacha kunywa pombe?
के लिए
Na mbona nasikia unaambia mwingine asemaga adanganyanage venye unanidanganyaga? Haya, papi naye ndio huyu. Jamaa anapiga simu. Huyu mtu anasumbua aje?
Love story को हेट कर
Mimi nilikuwa napenda love story lakini saa hizi nimeanza kuchukua hii love story.
बाकियों से अलग है पप्पी।
Akamwambia huyu nyenyewe ukweli ni kwa basi hapa papi.
होगी,
Huyo mtu basi hapa ananisumbua tena zaidi.
उसकी कोशिश बेकार है।
Ndipo jamaa yetu basi papi aliweza kuchora plan. Akamwambia lazima tuchore plan. Huyu mtu msiwahi patana naye tena.
के लिए
Kwanza akamwambia nimechoka naye, simuhitaji. Juu yeye ananiambia ati hataki kunipenda maisha. Hataki tuishi na yeye.
Right,
Ah, kidogo. Kumbe jamaa alikuja paka nyumbani. Woi, tulikuwa nasema tumejificha, ndio huyu amefika nyumbani. Hey, hey, kwani ako home?
नहीं
Wacha nijifiche. Fungua fungua. Kumbe yule bese mwenye anamtakaga Chanu ndiye huyu.
घर पर है
Chanu ako ndani. Na wewe ni nani? Mimi ni boyfriend wake. Boyfriend? Halo, huyu akapigwa na shock. Na unasikia huyu jamaa anamtakaga Chanu, amesikia jamaa ati huyu ni boyfriend wake Chanu.
सच बोलने की तो बीमारी
Sasa nifanye namna gani? Halo, umepigwa na stock. Niulize. Chanu ndio nataka kuoa. Kumbe ako na boyfriend na mimi sijui.
Uncle.
Uncle!
मुझे ऊपर पहुंचा देगा।
Anamuita babangu. Sasa baba akitoka sitaharibika, itabidi tutokee.
देखिए
Sio ile papi ujaribu kumdanganya danganya asinione. Unaona kajamani kakudanganywa kweli. Tafadhali papi, enda ongea na yeye.
Pappi is here.
Papi is here. Papi yako area.
Hi bye छोड़ो,
Sema buda.
जानू से मिल।
Chanu ako wapi? Chanu hayuko nakwambia. Alienda wapi? Sijui. Na hii mambo ya love story nimeanza kuchukia.
Sasa sipendi mambo ya love story, kuja nikupeleke namna hii. Unaona hizi picha zote hizi? Hapa ni wakati mama yake alikuwaga basi hapo amepatana na baba yake. Unaona hizi picha zote wakati wamemsaa Chanu. Wameishi maisha mazuri. Ni kweli. Wameishi milele. Na sasa kama wameishi milele hawajaidanganyana.
दिखा
Ndio. Hawameishi hapa, wamependana namna hii na maisha inaendelea.
तुम बहुत
Sasa wewe ni mjinga unasema hatuwezi kukaa na mtu milele kidogo, mzee akafika.
Hi uncle, hi aunty.
Haya anko, haya ndi. Huyu atasema, "Eh, ni aje?
Chanu का
Nimekuja kumwona Chanu." Hey! Na huyu nilisemekana hakuwa. Nini baa unakimbia hivyo? Ah, dadi. Huyu ni yule jamaa alikuchaka ile siku ya anniversary yenu. Mazee mnapendana vizuri zaidi. Na huyu msichana wako tunapendana vile vile. Ati mnapendana eh? Mimi na bwana wangu tunapendana na hatujaidanganyana. Tujaiambiana uongo.
हाँ,
Okay, auntie, nikuulize. Huyu mzee wako venye unaishi na yeye, amewahi kudanganya hata siku moja? Na mbona hiyo picha iko pale black and white? Ulikuwa unamshikiliaje hapo nyuma? Mase hiyo ni mapenzi jo. Napenda. Nilikuwa napenda huyu. Mimi sijai mdanganya. Namwambiaga ukweli.
10 है।
Na anniversary yako?
Important appointment के लिए
Yes, alikuja siku ya anniversary yako hapa dadi.
हाँ दिला
Si ndivyo bapi ndio? Alikuwanga huyu jamaa. Okay, tuende basi tuende hapa jamaa siharibu. Ngoja.
घर पर आ
Na wewe uko na mtu yote ambao unampenda. Usijaribu kuharibu. Toka hapa ndani uende.
क्या कर रहे
Unataka ulete maneno hapa. Babangu aweze kujua ati wewe tuko pamoja, si ndio? Nimwambie ukweli, mimi sipendi kutanganyana.
Good.
Okay. Na saruti juu usiseme. Please.
हो?
Tutaweza kutana na wewe. Wapi? Kawaida mali tunapatanaga. Okay, ukikosa nitaambia baba yako. Huyu mtu ni mjinga huyu. Unaona sasa? Mlikosa kabisa wanaume ukaona uende huyu.
This love.
Jamaa akajua nitaharibu. Si mmesema asiambie mtu mimi ndio tasema. Ule mwenye alikuwa anataka kumuoa. Yeye alisema atasema. Jamaa mahali waliaidiana na Mansu wakutane, amekuja amekaa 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 akakutana kabeshte.
तुम इतना लेट क्यों?
Na mbona unatembea tembea unaangalia nani?
घंटे
Mbona unaangalia masaa? Akamwambia nangojea Chanu. Jamaa akamwambia umekuja kuniharibia. Chanu ni mansu wangu ambao nataka kumuoa na nitasema ukweli. Nitasema wewe ndio unaniharibia. Kuja hata ujionee hapa. Kalia hapo. Tangu Chanu akiwa mtoto.
Sir
Kai, uko na picha yake? Si ndio? Kwa sababu mimi nampenda, hata unaona nimebeba beba basi hapa tu vitu ambao nataka nikuje kumpea siku ambao basi nampenda.
pencil
Tangu akiwa mdogo nimeishi kukaa nazo nikisiekaeka, unaangalia vitu mingi mingi hapa.
कब
Sasa hizo zote unaweka hapa ati ni mapenzi. Kwa sababu nampenda Chanu.
क्या चाहते हो?
Na sasa kama unampenda Chanu itakuwaje? Jamaa akamwambia ni wewe umekuja kuharibu picha nyumbani. Halo.
Switch
Sasa iko hivi. Uondoke nikae na yeye kidogo. Mabeste yake wakafika. Hii si mali ya takataka. Nini bana nyinyi? Si mimi nilikuwa nadhani ni mali ya unaweka takataka. Hii ni vitu ninaweka hapa ya mpenzi wangu.
Dustbin
Hala ninaweka hapa alafu nitakuja kumpea. Tangu akiwa mdogo nimeishi kuweka mapicha zake hapa, nimeishi kuweka vitu ambao hapa na mgomo. We, hii ni ndugu nyingine sijui mahali imetoka. Inasema ati nampenda Chanu. Alafu na venye ako mrefu hivi.
City
Ai, sasa wewe ndio unampenda na unabeba vitu mingi hapa ati utaenda kumpea kama kasawadi.
को कैसे कंपेयर कर सकते हो? और कुछ
Sasa iko hivi, Ramu ndiye amempenda huyo Chanu, na kama unampenda Chanu, wewe utakosea kumuoa. Mwenye atamuoa ni Ramu. Umesikia?
मैं बेकार में आपको लेकर टेंशन,
Jamaa aliwaambia ngoja tutaona basi kama jamaa atamuoa.
तो मेरे पास भी नहीं आ सकते।
Yeah.
Thank you.
Thank you.
तो संभालना।
Yes, hiyo ni mapenzi. Wewe na wewe unamwambia ati nitamuoa. Nilisema nitaoa. Mimi ni kukaa na mtu masiku na tuachane. Nini bana wewe?
हाँ, एक बिल्ली एक्सीडेंट में मर गई है, मैं रास्ते में हूं।
Kidogo hivi akapigwa simu na manzi wake. Yes, uko wapi saa hizi? Yes, niko hospitali. Na sasa hiyo jamaa yuko hospitali. Anapenda kudanganyana sana kuambia manzi wake mahali yako na uongo. Jamaa naye akamgoja Chanu, akangoja Chanu, akangoja Chanu, akangoja Chanu, akangoja Chanu, akangoja Chanu.
कैसे पीछे
We, nataka sasa nitoke. Na sasa hiyo mtu wako venye anakusumbua, nitakusaidia aje huyo mtu asikuone, ndiye aache kukusumbua? But niko na idea. Idea gani? Nakwambia niko na idea. Manzi akachomoka. Lakini ako na stress. Kuja kufika hapa kumsakanya jamaa yetu kama anaonekana area hii, kumuona. Hata at least hakukuja. Ngoja kwanza nimuulize kwa simu.
अब मुझे यहाँ
Rami, uko wapi? Nimefika sikuoni.
तुम नहीं
Nilikungoja hapo, mbona sikukuona?
हाँ?
Nilikuwa nimekaa hapo sikukuona. Mbona ulichelewa namna hiyo?
तो
Eh? Si ungeniambia uko unakuja hapa na una maana nakwambia mimi sipendagi uongo.
तुम्हारा इंतजार करेगा। पहले मुझे टाइम पर ना आने का एक सही रीजन बताओ।
बताओ मैं क्या करूं?
Lakini mimi nimeshafika. Okay, kama umefika na mimi nimefika.
फिक्र मत,
Jamaa ndio huyu. Ashafika tayari.
Family को नहीं जानना चाहती,
जान हमेशा थोड़ी साथ रहोगे।
Na mbona sikuoni?
फिर अपने आप से बात कर रही हो।
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं।
आ रही हो ना?
Haya tuonane. Kidogo hivi akakuta hapa tena kuna maua imefunjika funjika.
कहोगी
Kuangalia juu akakumbuka, ukitaka basi hapa mtu lazima upeleke basi hapa maua. Unaona basi hapa ile maua ya yule jirani yake imefunjwa tena. Hiyo ni kumaanisha alikuja na maua kwa ule manzo wake akatupa ile maua tena.
हाय जानू, कम कम,
Hai Janu. Come, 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 karibu nyumbani kwetu.
बिल्कुल टाइम पर आई हो।
Yes, hapa ndio kwetu nyumbani.
बाहर गए हैं
Yes. Kuja hapa uambiwe. Kuja. Nilikuambiaga hatutaki kukaa na wewe sana. Na ukitaka kuamini mimi nasemaga ukweli, niko na sister yangu hapa.
boyfriend
Kwa hivyo nataka kuambia ukweli.
से
Sawa? Sasa kama kuangalia venye hii nyumba inakaa. Hey, ni nini unatafuta kama mwizi?
हिलो मत,
Kaa vizuri bana. Weka tu maua maua hivi.
मिलने आई हो है ना?
Yes, kaa namna hii. Weka tu maua maua. Mwanamke ni maua bana.
कॉल करूं?
Alafu sasa ukionekana ukiwa na maua maua side kama hiyo, basi utakaa naye na hiyo maua basi hapa amemwekea hapo ni ya miaka mingi sana.
7 day. लेकिन तुम ये क्यों पूछ रही हो?
Wangojeage basi hapa sister yake aweze kufika.
बिल्कुल पागल हो जानू। मैं सोच रहा हूं कि तुम्हारे,
Yes, weka nywele ikae vizuri.
तुम सोच रहे
Namna hii nyorosha. Wacha kuweka mausi usi hapo unafunga nywele.
वाले
Ukiwa nywele ikiwa namna hiyo inakuwa mzuri. Halafu naguza kidogo sister, na wakati anafika anasema sister, yani jamaa ako na mtu tena.
हाँ?
दीदी, जीजा जी,
Sister, si huyu naitwa Chanu.
हम कुछ नहीं कर रहे थे।
ए मेरी girlfriend,
Hey, kaa chini. Yes, my girlfriend.
और न जाने कब तक रहेगी।
Oi Mungu, kama huyo ndiye amekuwa girlfriend wako umeisha.
Coffee.
Yes, unataka coffee?
जरूर।
Yes, coffee iko.
Hi
Ae.
को तो सब कुछ
Ni aje? Kidogo coffee ikafika. Kumbe wakati wanakunywa coffee lazima mtu afute sigara. Yeye kawaida akikunywa coffee lazima afute sigara. Brother, nilisemaga mambo ya sigara. Kumbe naye semeji ameanza kusikia kiu. Babarai.
यो
Ukunywi? Mimi usijali na kunywa coffee na sigara.
सच
Unaona hiyo brother yangu? Hiyo ati ndio semeji anafutaka sigara alafu anadanganya sister yangu. Nataka uangalie. We. Basi kanaingia na coffee. Woi, woi. Enyewe nasikia nivute lakini.
रुकने की जरूरत नहीं।
Unaona sasa problem ni ya kudanganyana. Anakaa na sister yangu anamwambia avuti sigara na tukiwa naye anafutaka sigara.
ना
Wewe, unafutaka sigara uliambia uliacha. Umeiona nikifuta.
मुझे
Sinasikia unaomba coffee alafu unaniambia unataka kusmoke.
तो कोई फायदा नहीं।
Hapana, mimi sivutagi sigara.
बातें nonsense.
Okay, nikikukuta ukivuta sigara wewe tunaachana. Wacha mdomo mingi. Na mbona wanaletanaga juu hivyo? Jamaa akamwambia mapenzi ya uongo inakuwaga ni hivi kila wakati. We, kadi ndio hii. Nimekupea hii ni ya Roya. Pigia Roya, mfanye divorce. Huyu mwanamke anakupigia kelele. Na we sister unadanganywa na huyu jamaa. Sasa mfanye hivi. Ita Roya. Ndio hiyo kadi yake ya simu. Pigia.
तुम और क्या
Nogo hii hata kama tunakosana hatutawachana. Huyu ni bwana yangu. Kwela kabisa. Imagine unapea sister yako kadi namba ya Roya, aite Roya eti wafanye divorce.
जानते हो दीदी और जीजा जी अब तक साथ।
Jamaa akamwambia unaona sasa uongo inakuwaga hivyo na inafanya watu wanapigana pigana ovyo ovyo juu ya mambo ya mauongo.
Bad.
Lakini mimi navuta sigara na nakunywa kofi. Hiyo ndio ukweli wangu. Na sipendagi mtu maisha. Na mbona leo umeng'arang'ara hivyo? Kwani jamani kwa mia mzuri?
Puppy.
Lakini masa namwambia mimi sitaki nipatane na huyu mtu. Huyu jamaa amenisumbua vibaya zaidi. Na wewe babi nilikwambia uweze kunisaidia namna yenye tunaweza tukaachana. Hakuna usaidizi yenye unanipea. Sasa usaidizi nitakupea ni gani? Usaidizi nitakupea ni gani? Akapigiwa simu.
तुम्हें क्या हुआ?
Nini baya? Anataka tukutane. Oh, sasa niko na plan. Plan nitakwambia venye plani zako hazifanyagi kazi. Haya, Manza alikuja kama ameboeka. Yes. Nani? Huyo ndiye amekuita. Kumbe jamaa ameshafika ako hapa kwa mabeshte na hata amenunuliwa kiti mpya na jamaa. Unaona? Ndio kiti yenye amenunuliwa sababu eti leo ilikuwa basi hapa ni kama birthday yake. Sasa kiti ndio wanapiga piga picha ameletewa. Hii na yenyewe kiti ni mzito.
Manzi akaona na huyu mtu ananiambia nipendi na hataki tukae naye milele. Ananiletea kiti paka hapa kwa shule.
ये तुम क्या कह रही हो?
Kuja. Akaangushwa. We! Ukiangushwa na mwanaume hivi alafu ushikiliwe, unasikia kaje? Nasikia vizuri. Na akikuangusha, nasikia uchungu. Bas, ni hivyo sasa huyu jamaa ananishikilia alafu ataniangusha. Sasa unataka kuniambia akiniangusha nitakuwa ninasikia vizuri? Hawa akashindwa anamaanisha nini? Anamaanisha kuwa jamaa anamwambia atakaa naye lakini atamuacha. Haya. Siku iliyofuata.
9.
Happy birthday जानू।
Happy birthday Janu.
शुरू होने के बाद ये तुम्हारा first birthday है।
Manze, nilikuletea kasawadi basi hapa siku ya birthday yako.
Isha.
Paka jamaa manze akashindwa, ulijuaje birthday yangu ni leo? Chekio na analala kama amecheka.
Pappi,
Analala kama amecheka.
Love story,
problematic love story
Yes. Ulikuwa unaniambia basi hapa tu unapendaga love story.
many many happy return.
Many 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 happy. Sasa utaniambia birthday ya leo?
मुझे
Kaambia basi hapa na mimi nakupea basi birthday na mimi nimekuambia basi.
आ दिया।
अभी विश किया, तुम्हारा बर्थडे तो गया,
Yes, basi hapa birthday yako si yako siko naielewa hata kama ni leo.
को ब्रेक ऑफ करने वाला है और इस बर्थडे को यादगार बनाएगा। पागल है क्या?
मेरी लव स्टोरी की पुंगी क्यों?
Yes, mambo ya love story imenichokesha.
भी
Na huyu jamaa mwenye ananipigia pigia tu masimu tu ovyo ovyo na hakuna kitu kingine ambaye anahitaji tu ni kunidanganya na nidanganya kila wakati.
नहीं।
Lakini Ramadhani alimwambia lazima tuchore plan. Huyu jamaa msiwahi patana na yeye tena. Juu sasa kulingana venye imeonekana, nilikuwa napenda love story, lakini sasa imefika mahali mimi nachukia. Na juu inafanya nachukia ni sababu yenyu. Kuna plan. Sasa akamwambia plan mzito. Plan mzito, nataka uone ile plan alimwambia. Eti waende wafalie manywele manywele ndio wasiai julikana. Jamaa yetu akikuja kwa shule anamtafuta Chanu anamkosa juu hajazoea kumuona akivalia basi hapa zile weave. Bas. Jamaa alikuja kumtafuta Chanu. Alafu anapita hapo anajifanya yo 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 ati wao ni mayo. Yo yo. Yo yo. Ati ni mayo. Jamaa akapitana na wao hapo. Haki ya Mungu hii plan ina work. Enye niliambiwa na papi. Ah, kutujua. Bas, hata wewe niona. Okay, tufanye hivi. Kumbe akampigia anko simu akamwambia,
hello,
"Papi, ile plan imework."
कैसा लगा? Situation control.
Kwa hivyo imework ndio. Imagine hajanijua, tumepitana naye vizuri sana lakini hajanijua. Akaambiwa sasa jifanye yo, jifanye tu yo. Hakuna mtu atakuja kumuelezea wewe ni nani. Jifanye yo kabisa.
जैसे बिल्ली अंधी है और चूहा उसके सामने break dance कर रहा है, बिल्कुल उसी तरह। Come on, proceed.
Come on.
Birthday.
Mwah. Bas, follow me. Yo yo. Yo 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 yo.
Excuse me,
Excuse me. Mumemwona Chanu?
have you seen Janu anywhere?
Are you see Chanu anywhere? Bado. Alafu anageuka jamaa kumjua. Haki ya Mungu jamani chizi.
चलेगा कि हमें से वो lucky person कौन है।
Haya, kumbe alikuja kafika hapa. Naye yule basi hapa Manywera amefika hapa akaona girlfriend wake. Ana huyu naye.
ये सब मेरे लिए तैयारी कर रहे हैं।
Bas tuende namna hiyo. Sasa kufika hapa, Manzi akaona lazima afanye plan.
देखो कौन आया वो
Juu jamaa ameshindwa basi hapa kumuelewa. Hey! Ni aje?
ढूंढ रहे हो?
Kuja hapa. Huyu jamaa ni mwenye ametuharibia mambo ya Chanu.
कैसे पता?
Baba Rais, sikizeni. Umemwona Chanu? Jamaa akaambiwa unatuuliza mambo ya Chanu na wewe ndio uliweza kutuharibia. Tulikuwa tumeambiwa siku ya anniversary tutakuja kuambiwa ama siku basi hapa ya
Nice meeting you brothers. ये क्या है? Gift shop खोल
siku ya Valentine ni siku ambayo wangeambiwa wewe zawadi ya nini? Wacha ujinga, hii zawadi nataka kumpea Chanu. Akija kuambia mtu wetu kati yetu nani anampenda kuwa boyfriend wake.
जिसमें तुम बीच में आ गए
Yes, na usijaribu kutuharibia siku.
और वो चिट तुम चुनोगे।
Sawa, juu tunangojea tu tuweze kupewa siku. Mtu ambiwe fulani wewe ndio unapendwa. Hiyo story inaisha.
वो तीनों में से
Kumbe kidogo hivi wakiwa na polea polea hapa walimuona jamaa basi hapa wakiwa amekaa karibu na wale mabesto watatu. Hey yo, hey yo, wakakuja wakakaa karibu. Yo yo. Kumbe kidogo hivi jamaa alikuja akamwambia ni aje? Naona hapa kuna makaratasi mmeweka hapa tatu na mimi nitaandika ikuwe ya nne. Ndiye akikuja akichagua tuone nani ambaye atachaguliwa. Si nimeandika majina yenu hapa na mimi naandika yangu. Alafu akichagua boyfriend tuone anachagua ya nani. Sikachanganywa hapo chini. Hey!
Could you come here?
Kujeni hapa. Kujeni.
खराब हो गया।
Wacha umanzi atuchagulie. Ndio tuone nani atampenda Chanu. Sasa nataka ufanye hivi mamanzi. Ndio yo, sema yo. Nataka uchague hii namba uweze kujua ni nani atakuwa boyfriend ya Chanu.
Sasa ati hawamjui yeye ni Janu.
पर होगा।
Yes, akichagua jina langu mjue huyo ndio boyfriend wa Chanu. Chagua. Na mwenye anaambiwa achague wakachagua wote.
Great.
Great.
Lover is
Okay, yenye imebaki ni moja. Aya, hiyo sasa tuangalie tuone ni ya nani. Manzi akairukia. Haya, na mbona amefanana Chanu huyu? Hello. Hey! Hey! Papi! Umejulikana. Alo babi.
पाया ना?
इस बार पहचान।
Ya, ni mimi birthday yake manze nimeshagundua. Haya. Hii brand yenye mlichora ni ya upuzi. Ni ameshajulikana tayari. Basi. Kumbe Mansa alikuja akapelekwa juu ya ndege. Juu nasikia jamaa alikuwa anataka kuwa pilot lakini akakuja kuwa mtu wa kutaifu. Nataka uruke. Mimi ninaogopa. Sasa nataka uone ile mapenzi mtazamaji, una jamaa anafanyia manzi. Ati ni mapenzi. Na sasa mtazamaji, kutaifu kutoka juu ya ndege kuna ile uoga baba sinamuingiaga mtu. Akaruka.
क्या
Wanateremka staili kama hii shasha. Ai, no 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 no. Woi, akaambiwa chukua tu mikono hivyo ushikilia utatoka mahali niko.
बार मिलती है, नहीं जीना चाहिए।
Woi! Manzi akajua nikifika chini. Eh? Furahia, smile.
कहता है स्माइल करो, एक ही तो जिंदगी है।
Furahia tu. Alafu kunyorosha parachute. Asanta. Maridadi. Akanyorosha maamvuli. Manzi amepiga nduru. Slowly slowly. Wakafika chini. Manzi kufika chini amestuka. Hii ni mapenzi ama ni ya kuuawa? Wa.
Leave.
Hii si leave me.
Time coming.
Mi uniachane.
निकल पड़ा है मेरा ये।
Wakaamua kuchomoka. Sasa Manzi alikasirika akaona huyu mtu anataka kumuua. Hakuna mbinu ingine. Hata kama kuna mapenzi sio mapenzi.
तो
Kumbe nako Manzi kuja kudai mapenzi. Ah, basi hapa maisha inaendaga inakuwa vipi? Nilikuwa nadhani najificha. Jamaa kaambia kwani alijuaje?
Ile plan nilikuwa nimekuchorea. Lakini sasa hapa lazima tuweze kuchora. Lakini akamwambia papi manze, mimi sitaki huyu mtu kwa sababu aliniambia kuwa Aisha kanipenda milele. Hii ni mtu anataka kunichezea kisha aweze kuniacha.
में एक ही इंसान है।
Ai, hapo ndio jamaa yetu basi hapa papi aliona hapa kuna plan nyingine moja.
अरे your dad
Nini hiyo? Kuambia baba yako. Yes, ambia baba yako. Kumbe babake alisikia. Oh, kuna mtu anasumbua binti yangu eh? Nitatafuta sasa mwanaume wa kumuoa.
अफसोस।
Jamani alikuja hapa akawaambia sikizeni wasiai. Miaka yote nimekaa na huyo msichana Chanu. Wewe umekuja kusababisha sasa ametafutiwa bwana wa kumuoa. Ati anaolewa na nani?
के लिए
Chanu anaolewa. Sasa wewe utamuoa, mimi sitamuoa. Ametafutiwa bwana na babake mwenye anamuoa.
जानू
Chanu anaolewa. Si ndio? Na ni wewe ulisababisha tu. Favarai anaolewa aje? Hata Jaram alianza kuingisha baridi.
मुझे भी
Lazima nifike huko. Lazima niharibu hii harusi.
यकीन नहीं होता
Harusi ndio hii.
है।
Masa amekubali kuolewa na mtu mwenye amjui haraka hivyo kwa sababu atoe stress ya huyu mjinga. Cheki sasa wanampodoa sasa. Na yeye mjinga alikuja na gari akakuta mzee.
तुम्हारे
Huyu mzee ndiye ametafuta bwana. Kumbuka ameshaelezewa ya kwamba huyu anamsumbua binti yake. We, huyu ni yule mwenye anamsumbua binti yangu. Wakajua mtu anakuja kuharibu harusi. Haya, unaenda wapi?
जानू से
Naenda hapo kuona Chanu. No, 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 no.
जाना कि
Leo ni harusi yake. Harusi gani unaniambia ati ni harusi yake? Sitakubali uingie ndani.
Uncle.
Jamaa akamwambia acha ujinga, lazima niingie hapo ndani.
sense
Ya, nini? Oh, utaki niingie ndani, nataka nimwambie ukweli. We rudi kijana. Usijaribu kuharibia mtoto wangu starehe. Sawa? Huko ndani sikubali uingie ndani.
नहीं
Ama sio hivyo, nichukue sheria nyingine tofauti. Mimi ni baba ya Janu na siwezi nikataka mchezo na Chanu, sawa? Kumbe jamaa alikuja akarasimisha akaingia ndani. Chanu!
शादी कर रही हो?
No.
Good.
Kumbe Masa alimwona Chanu.
आपसे
Unataka kuolewa na ako kamutu, eh?
मुझ
Na afadhali mimi mwenye nakwambia kwa ukweli sitakupenda milele. Wewe unajuaje mtu unatafutiwa leo, kesho ni kuolewa unaolewa? Alikupenda na nini? At least mimi nakwambiaga ukweli. Nitakupenda kwa muda na nikuache. Huyo yeye hajakuambia, wewe umekubali kuolewa. Hebu fikiria kitu kama hiyo. Jamaa yenyewe ni handsome. Angalia venye ako handsome. Kwa nini mademu wote wamemkosa, amekuja kwako? Si ujiulize.
वालों का
Eh? Mimi nakwambiaga ukweli. Hao wenye wanakuambiaga uongo hapo, hakuna mapenzi yenye inaendeleaga. Mimi nasemaga ukweli. Tukae na wewe kwa muda, alafu pshu, kila mtu aende kivyake. Hiyo itakuwa ni poa. Sawa?
जिंदगी भर प्यार करेगा, इसकी क्या गारंटी है? Come on, जवाब
Come on Chanu. Fikiria sana, mimi nakwambiaga ukweli.
मैं तुम्हें जवाब देना जरूरी नहीं।
Lakini Masa akamuuliza kwa nini unaniambia hivyo? Na wewe unaniambia kwa unataka kukaa na mimi kisha uniache.
के जवाब है
Ni afadhali kwa sababu mimi nasema ukweli.
की लाइफ में कभी नहीं आएगा।
Na hakuna maisha ambayo inakuwaga mzuri kama kusema ukweli.
जाओ कर लो।
Enda, enda olewa. Olewa na mtu mwenye hakujui. Mbona yeye akakubali?
वो भी मेरी
Haki ya Mungu jamani, aliharibu simu siku muoa. Sasa ona msichana anaolewa. Akaambiwa ka jamani kasumbufu.
कभी तुम अपने आप को भूल जाओगे।
Eh? Na hatutaki kaweza kumuoa. Jamaa akaamua chomoka. Hey!
नहीं लगा
Mimi nimeongea na yeye na masaa yangu imeisha, ni kuondoka ninaondoka. Na msije mkasema ati nimefanya kitu kingine mbaya. Mimi ni kuishia ninaishia. Enyewe Chanu alikuja akafikiria akaona itakuwaje. Huyu jamaa alifahamishwa mimi niko na akaamua kuja kunioa haraka hivyo na hakuniambia ukweli. Sasa akaamua kuangalia akaona yenyewe jamaa ni muandi. Nimeharibu huko. Jamaa anajua ameroga. Manza alikataa engagement. Cheki.
क्यों कर रही हो?
Enyewe ni muandi. Lakini unanikubali aje na hatujajuana?
वो तो
Manza alisema nimechange mind, sikiza.
Guarantee है। खुद सोचो कि क्या तुम्हारे पास है।
Akakumbuka vile jamaa alimwambia unakubaliji kuolewa?
Not ready for marriage daddy.
I'm not ready to marry daddy. Ate? Jamaa akapiga saruti, unacheka nini na huyu hata kwa wako?
तुम शादी का भी मजाक बना।
Amini usiamini, Chanu alikataa harusi. Live and cash alikataa harusi. Wa!
जानू ने first time
Yes, Chanu ni mpenzi wangu na kama hako anipendi, mbona alikataa harusi? Jamaa akamwambia unaona, kusema ukweli ni kitu cha maana.
मरवा
Haya, sawa sawa.
बात को समझा कर Ram
Walikuja wakiwa wote. Ile siku jamaa alikuja hapo, aliharibu harusi ya Chanu.
आएगा।
Tena alikuja kujileta.
हे अनु, हो तुम, सारा टेंशन क्लियर हो गया ना?
Hey! Hello? Yes, nasikia venye kumeenda kidogo mzee ndiye huyu.
Hello uncle,
Hello uncle.
ए कृष्णा, जल्दी बाहर आ।
मैं बस
Yaani unafanya nini hapa kwangu? Na kuuliza unafanya nini kwangu hapa? Eh?
यहां
Unajua uliweza kusababisha mtoto wangu akuolewa? Wewe unataka kuharibia sister yangu kwa nini? Eh?
निकाल।
Unaharibia sister yangu kwa nini? Enda kabisa.
बड़े भाई
Wewe sikiza brother, utaoa yule sister yako. Na kuuliza utaoa sister yako?
बेटी ने
Mimi ndio nafaa kuongea na sister yako. Nimdanganye nisimdanganye? Mimi namwambiaga ukweli. Nini? Daddy, wacha na hako kwa jamaa brother.
Engagement तोड़ने का मतलब
Mansa nifahamisha niliacha au basi nilikataa engagement. Si eti nilikubali nitaolewa na wewe.
फैसला करती थी
Hapana, nataka uniambie ukweli. Na kama utakubali kuishi na mimi, mimi nitakubali tukae na wewe. Na kama utakubali basi hapa kuishi na mimi milele, sioni kama kuna haja ambayo tunaweza tukakaa na wewe. Amua kitu kimoja.
और मुझे यकीन है
Yes, unakubali tuishi milele ama unataka tukae basi hapa kidogo tuachane? Yeah. Ai, bado. Na Mansi akarudi ndani. Jamaa enda afikirie.
जान,
Chan. Manzi uko kwa moyo wangu hiyo. Wewe uko kwa moyo. Tutaangaliana. Haya, Manzi alimwambia lazima afikirie. Kuacha kuolewa haikumaanisha kuwa atamuoa. Lakini jamaa awe na msimamo, aseme ukweli kama anampenda kuishi naye kabisa ama ni ile cha mchezo.
तुम हमें
Kumbe basi hapa jamaa yetu aliamua basi kuja kupolea.
तुम्हें
Hapa ni kwenye college. Wanaume wote ndio wamepanga laini waambiwe ni nani mwenye anafaa kumuoa Chanu.
Carry on, मैं वेट कर
Hey Chanu, mimi niko hapa nisikize nani utachagua. Huyu jamaa anatuharibia siku. Hey Chanu.
क्या है?
Si ulikuwa umesema siku ya Valentine ndio unakuja basi hapa kuchagua boyfriend wako mwenye unampenda. Si useme leo tuweze kujua ni nani. Pavarai utatuharibia siku. Wewe ulikuwa umekuja hapa umekuta tunaongea vizuri, umeharibu Chanu, akili zake ameondoka hapa. Tutavumilia tabia yako. Usinishike.
यार।
Ukinishika mambo inaweza ikaharibika. Unasikia Kateru? Eh?
Student boss, Valentine's day के दिन
Okay boss. Yes, unakumbuka tuliambiwa siku ya Valentine ndio tunachaguliwa?
जानो Valentine's के दिन फैसला
Okay Chanu. Valentine ndio hii imeanza, mbona usiwachague?
जिसे चाहे चुन,
Unalazimisha kitu gani? Ah, sema boyfriend nani, lakini mimi ndio boyfriend wako. Unasikia? Mimi tu ndio mwanaume ambaye atabaki kuwa wako. Upendo. Kitu gani? Eh?
सच्चा
Na mtu mwenye unataka ukae na mimi kwa siku kidogo alafu niache.
मत करो।
Wacha nikwambie hivi, sikupendi mimi. Unasikia? Nitachagua mwenye mimi nataka. Mwenye nataka na yeye. Wewe ni mtu unataka kukaa na mimi kwa masiku. Unasikia? Sasa unaongea kila mtu ajue. Lakini wacha nikwambie, mimi ndio mtu ambaye nakwambia ukweli. Unaona wanaume wote wenye wako hapa hawa hawa. Hawa wengine wenye wako pale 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 ni uongo tupu. Hawa wengine wenye wako pale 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 ni uongo tupu. Kila mtu anaongea basi hapa ni uongo tu.
तो इस पूरे देश में, इस वर्ल्ड में कितने
Sawa? Ya, hawa watu wote ni kudanganyana. Angalia kama huyo. Kila mtu ni uongo. Lakini mimi nakwambia ukweli. Kwa hivyo alikuja huko tena akakuharibia. Sasa Manza amechanganyikiwa. Amchague jamaa aweze kuwa na rafiki yake kwa msiku tena waachane ama niaje? Kumbe Babarai.
तूने उसे क्या सोचने
Unajua, wacha nikwambie, kwa maisha lazima kuwe na uongo. Unaambia Mansi unampenda sasa hiyo umpendi. Umesikia?
दे।
Na mambo inaendelea. For example, kidogo unapigia nani simu? Nadhani pigie Chanu. Mdanganye, mdanganye. Mdanganye, mwambie. Mdanganye. Manzi alikata simu hakuchukua. Sasa mwenye alikuwa ni babi.
Hello,
हाय puppy,
Ai babi.
तेरे पास कोई काम नहीं है क्या?
We, ni kwani shida yako ni nini? Hii simu iko na mtu mwingine. Unaniambia kitu gani? Wewe kazi yako ni kuenjoy.
समझ, चल अभी फोन रख।
Kusumbua tu manzi. Na usipige simu.
क्या पपी ले
Papi, sio yeye nakatia. We pea yeye simu niongee na yeye. Shidwe. Amesema sio mimi anakatia. Hiyo mtu anasumbua.
लेकिन वो कभी
Lakini sasa mbona huyu mtu amekuwa sumbufu sana? Kumbe kidogo hivi Mansi akafikiria nifanye nini? Huyu jamaa lazima nimkute mahali yako. Lazima nimkute mahali hapo niweze kumfahamisha kuwa basi hapa aache kucheza na mimi.
जानो
Manzi akakuja, "Hey Janu."
वो कौन?
We, kwani umeona ni mazoea eh? Nilikwambia sikutaki. Na mambo ya kuniambia ati unataka kunipenda kwa muda ndio tukaa na wewe. Mimi nimesema sikutaki, natafuta mtu mwenye atakaa na mimi anipende milele, sawa?
Accept या reject.
Wacha nikwambie ukweli, hakuna wanaume wanakaa na mwanamke milele. Unasikia? Mimi afadhali nikuambie ile mapenzi ki expire, Na huja kujua, okay, nimerarua hii karatasi. Nimerarua kabisa ndio ujue. Bas, umeirarua kwa sababu unajua mimi ndio mpenzi wako. Mbona ulirarua hii karatasi ya jina langu? Wewe sikiza. Nimesema hivi. Uniachane Chanu. Kubali kenye nakuambia. Tupendane kwa muda. Masiku iki expire tutaongeza baadaye hapo mbele kidogo. Sawa?
Anu
Fikiria hiyo. Jua kila kitu inakuwa na expire.
Sanam,
Tuonane. Mimi nakwambia tu kweli. Ati expire. Alafu mtu akupende kwa masiku. Hey, huyu mtu ni msumbufu huyu.
I hate this love story.
I hate love story. Jamaa anachukia. Sasa huyu naye alikuja kufurahia akaona hakika ataangukia Chanu. Juu inaonekana basi hapa bado Chanu anakosana kosana na huyu jamaa yetu basi Ram.
మేము ఇంకా ప్రేమించ
Nilikwambia usipende na hiyo mtu. Kumbe anatumiwa tumie message. We!
For a long period and
Hawa naona wanatumaniana kama message. Kuna mwingine naye anapendana na manzi wake kule kando. Kila mtu ako na boyfriend wake leo. Kila mtu ako na boyfriend. Mwenye tu ana boyfriend ni Chanu. Kila mtu kwa shule ako na boyfriend wake. Chanu. Sasa jana ukiimagine kwa shule kila mtu ako na boyfriend lakini yeye ana
सबसे बड़ी गलती थी। कुछ कर
Huh? Huyo mtu nimesema sitakubali akuchezee namna hiyo. Haya, kawaida basi hapa jamaa yetu kazi yake ni kuja kutaif. Anarukaga basi hapa kwa ndege na unasikia alikuwa anataka kuwa pilot lakini akaona kazi ya pilot ni ya ujinga, akaanza hii kazi ya kutaif namna hiyo. Kumbe leo mzee alienda akakomboa magaidi. Wakuje wapige jamaa akiwa juu ya hewa. Wamuue ndiye aje kusumbua basi hapa binti yake. Ndi hawa shasha. Aha. Rrrr. Wanapelekana staili kama hiyo. Shalala. Wajamaa wanataka kumwangamisha jamaa yetu Ram eti kwa sababu mzee amekomboa jamaa aweze kuuawa akirukaruka kutoka juu ya ndege. Kuja hapa. Kwenda. Ai. Rrrr. Jaribu kukamata. Wanapigana wakiwa juu ya hewa. Chunga sana kufika chini kama mmoja wenyu hajafungua basi hapa parachute. Itakuwa ni noma. Wewe. Wewe. Mnacheza cheza na mimi teremsho huyo. Oi! Hapa lazima kila mtu anyoroshe sasa parachute zake. Mwanzo mkikaribia karibu basi mnaweza mkagonga chini vibaya zaidi. Ram naye ndiye huyo. Rrrr, kwanza taifu. Teremuka pata yako.
who sent you?
Who sent you?
Sent you?
Who sent you? Ni babake Chanu Mahendra. Jina yake basi hapo ule mzee ni Mahendra. Sawa sawa. Jamaa akajua Mahendra ndiye anatumana. Kuja kama ametua. Kumbe baada alikuja kutua ni kwa Kovi. Mahendra.
हाँ uncle,
Anko ni aje?
आप ही के लिए
Hey, manze ulitumana vizuri zaidi ni kuja kufanyiwa maneno lakini sasa nimeshafika.
से ये उम्मीद नहीं थी।
Hey.
तो बहुत लकी हो कि अब तक मेरे सामने खड़े हो।
Yes, fanya hivi. Umeshafika hapa na unajua kucheza basi hapa hii mambo ya kofi.
मैं ना
Okay. Nataka nikuonyeshe venye kofi inachezwa.
Cricket
Hata kama unajaribu kunitafutia mtu ati akuja kuniumiza, mimi ni mtu wa maana tena sana.
होता
Wacha nikuulize hivi mzee. Tangu umependana na bibi yako, si nimekaa ni uongo tupu umeishi kumdanganya. Lakini mimi ni mtu wa maana juu ninasemaga ukweli. Wewe kazi yako na mke wako ni kumdanganya. Na mimi nasema ukweli.
Confuse हो जाता
Alafu unanitafutia sasa watu wakuje kuniua kwa sababu ya kuambia binti yako ukweli.
मेरी लगेगी। क्यों लड़ाई करने में हमने थोड़ी सी जल्दबाजी नहीं कर दी?
Si ndio?
जानू जब मुझसे प्यार करने लगेगी तब हम बैठकर इस पर आराम से बात करेंगे। चलता हूं
Hey, unaambia babangu atanadanganya, si ndio?
भाई।
Hata hiyo siku ya anniversary yenye nilikuja nikaangalia nyinyi pale. Kazi yenu ni mambo ni ya uongo tu. Lakini mimi nasemaga ukweli. Naambia binti yako sitampenda milele, juu itakuwa ni uongo.
समझ में नहीं
Alafu unaona basi mimi ni mtu mbaya. Haya.
भी
Kumbe sasa naye wazee walikuja tena kungojea Chanu wa rais.
क्या करोगे?
अच्छा होगा, तभी इस बेवकूफ को अकल आएगी।
Aha.
हे माया, तुझे Boyfriend है?
Hey Maya. We unakuwa na boyfriend wako kwa si ndio huyu jamaa yako anakudanganyaga unajua hivyo?
से
तुम्हारी बात मानने वाला।
Yes, mkitaka kuishi maisha mazuri wacha kudanganyana. Ambiana neni ukweli kuliko unadanganya mwenzako naye mwenzako anakudanganya. Hiyo maisha hizi ikaenda mahali. Kama ni kuacha mtu mwambie ukweli unamwacha siku fulani. Kumbe ule mzee jirani yake ndio huyu. Anajaribu kupigia manzi wake simu achukui. Kupigia manzi wake simu achukui. Mpaka anakasirika. Ndio ujue mapenzi inatesa kila mtu mpaka mzee kaa huyu. Hoi. Wanawake mnataka nini?
Excuse me, need any help?
Excuse me boss. Eh? Nini shida?
Are you sure?
Yeah.
Yeah, hata usiulize.
Wazee wazemagi shida wako nayo. Akakaa pale. Jamaa akajua tu shida ni mapenzi. Kumbe Chanu alikuja.
ए सुन सुन जा, वो तो बहुत हैप्पी लग रही है यार।
Hey, Chanu ndio huyu. Hey, mazele ameng'ara aje. Aki aka kamtu ni kako sawa. Wewe acha usiangalie ni yangu tu nafaa kuangalia.
जानू अपनों का राजकुमार मिला।
Hey, Chanu. Ni aje najua umefika.
Confident हूं ना
Ndio nimefika hapa tu.
कुछ
मैं यहाँ ये
Na sasa nimeamua venye ulikuwa unasema. Umeamua aje? Nimeamua tukae. Hiyo masiku yenye unatamani. Oh. Kwa hivyo umekubali. Lakini basi akamwambia fikiria sana. Hata kama nitakaa na wewe utafikiria juu enyewe umeishi kunisumbua. Hey, good, kama umeamua haina shida. Sasa tunakaa na wewe kwa muda kidogo. Nikipata kazuri, mimi napita nako, wewe unabaki hiyo njia nyingine.
ये best
Hii haina noma.
जानू मुझे कॉन्फिडेंस बहुत पसंद
Chano. Manze leo umeongea na confidence.
तो नहीं।
Leo umeongea manze ukiwa na moyo. Lakini unajua ni masiku kidogo.
ऐसा ही कहोगे क्योंकि तुम्हारी 9 love stories fail
Yes, hii mambo ya love story unajua imeanza kunichokesha na wewe.
जिनकी बहुत successful love story रही,
Yes, mambo inahitaji basi hapa ni mambo ambayo inafaulu kwa maisha ya mapenzi.
क्या वो भी फेलियर्स हैं? तुम कहना क्या चाहते हो? हाँ, तुम्हें पता है मेरे पेरेंट्स आज भी एक दूसरे से कितना प्यार करते हैं।
Na Masa amekubali wakae na yeye.
Friend silk
Yes, marafiki ndio hao wamenipotea.
है
Pia basi hapa watu ambao walikuwa wanakuja kwa wamenipotea, baba nao ndio analeta manoma. Mzee ndiye huyu.
झूठा है।
Kumbe Mansa alikubali wakae naye kwa muda.
हमारा love
Naona?
ये नहीं
Kumbe nako manze hapa kuna jamaa anapita na boyfriend wake ule basi hapa mrasta. Kila mtu ako na boyfriend ndani. Wengine wamekosana boyfriend wake. Oh, umeishi kunidanganya. Nasikia. Wengine basi kule nyumbani ni sister na semeji. Wanaletana juu. Mzee naye akileta maua inafunjwa. Yaani imekuwa ni taabu kwa hii mapenzi vibaya tena zaidi.
You shouldn't leave him.
Sasa walikuja wakaongea hii mapenzi itakuwaje? Kudanganywa, kudanganywa. Eli tudanganyane ama ni aje? Wakakuja kwa mahali ambapo jamaa alikuwa anapolea. Huyu ndio mtu anasemaga ukweli.
क्या?
Akaambia wanaume sikizeni. Hakunaga haja ya kusema ati mnaambiaga mademu zenyu ukweli. Si ndio wanatuambiaga ukweli? Kwani wewe unakuwa na ukweli gani unaweza kutuambia? Eh? Unaona kama huyu jamaa amevalia afro hapa. Eh?
Bottle
Huyu jamaa akaambia sikizeni, hii ni chupa, nataka tucheze na nyinyi. Nikizungusha hii chupa iende round round, ikiangalia mdomo mahali huko, unasema ukweli yake yenye unaambiaga mtu wako. Sawa?
Truth और dare
Ikisunguka na izungusha round, ikiangalia mahali huko, wewe unasema venye unaambiaga mtu wako.
तुम्हें कुछ
Tuone kama unasemaga ukweli. Na usidanganyane.
दे
Usemage ukweli.
का मतलब तुमसे जो कहा जा करना होगा।
Sawa?
Okay
Okay?
Truth को फेस करने
Yes, wewe arusha tu tuone. Okay, mtajua mimi nasemaga ukweli.
जीतो।
Na hiyo kweli ndio imeishi basi hapa kuishi na mimi. Na lazima izidi kukaa na mimi.
So
Okay, tunaanza game.
We are ready.
Sawa, tumekubali. Okay, sawa, kila mtu akasema sawa.
let's start the game.
Let's start the game. Tunasungusha chupa.
अरे
Ikiangalia wewe unasema, huh?
True,
Ikaangalia jamaa, mimi naongeaga through.
ये अच्छा है।
ये सच है।
Mimi nasema ukweli. Unajua ni aje? Mimi nasemaga pendana na mtu kidogo, muachane. Hiyo ndio ukweli. Hakuna kupendana na maisha.
हे ये contagious disease.
Hey! Wewe acha tufike pale tuongee. Kila mtu akakuja na girlfriend wake. Chupa ikikuangalia unasema
Bro तुम्हारी बारी।
ni wewe. Ujamaa akajua mimi ndio nakuwa muongo kwa mazi wangu.
लड़कियां तुम्हारे सामने
Yes, niambie venye unakuwa na huyo manzi, unamwambiaga ukweli kwa mambo yote ambayo unafanyaga ama unakuwa ni uongo? Eh? Jamaa sasa hapa lazima ongee ukweli. Akasema ukweli na mdanganyanaga.
Pinky के साथ क्या
Unamwambiaga nini?
सवाल मैं तुमसे
Hata mimi nidanganya. Wacha yeye mwenyewe aongee. Unanidanganyaga? Mingi nimekudanganya. Kwani mimi nakwambiaga ukweli, ukweli gani? Mapenzi bila ukweli sio rahisi. Zungusha picha, chupa tena.
Truth
Jamaa naongeaga ukweli, truth.
Right
Yes, naambiaga manzi ukweli. Unamwambiaga nini?
है तो जानू के लिए कुर्बानी देने वालों
Yes, lakini vile inaangalia basi hapa nani anaongea ukweli ni sisi. Oh, nyinyi ndio mnaongea ukweli, sawa sawa.
को कुर्बान
Okay, nani anakubali mambo ya kutanganyana? Tuzungushe picha. Let us tuendelee. Chupa.
Silk truth और dare उससे प्यार क्यों?
Unasema nini? Wewe unaambiaga boyfriend wako kweli? Si ndio? Namwambiaga ukweli. Haunaga boyfriend mwingine? Hapana. Hiyo ni uongo. Sawa, acha tuzungushe ingine. Wewe unakuwa nayo lakini unaficha.
बोतल घूमने से पहले ही सवाल।
Sasa kila mtu akaanza kuogopa hii chupa. Juu kila mtu hakuna mwenye anasemaga ukweli kwa maisha yake.
आज तक प्यार
Ikikuangalia tu unasema ukweli. Tena ikaangalia afro. Hey.
फिर से मैं ही क्यों?
Mimi nadanganyanaga.
We my dear, sijui si nilikwambiaga mimi ati ni sinaka girlfriend mwingine, niko nayo. Mimi nadanganyana na kwa namba moja kwa kudanganya. Kwa unadanganya? Ah, bila uonga ungekuwa una mimi. Nakuambia kama uongo ndio ukae. Kwa hivyo unanifichaga? Si ndio? Si ndio? Wanawake ni kudanganywa. Hala?
पता नहीं आज
Kwa hivyo ili mambo yote unanifanyaga ni uongo. Hata unanidanganya. Kila mademu akaanza kukosana, hata unadanganyana.
बात मत
Wakakosana. Hapa nako kuna mwenye anaandika ma message. Unaona? We, kama huyu anaandika message anaandikia boyfriend mwenye ako naye na uko naye hapa mwingine. Alafu unasema ati udanganyanagi. Hakuna mtu anasemaga ukweli maisha yake. Kuna mauongo mnadanganyana.
Feel
Sasa muone kama ukweli ni kutaka kuishi na mtu kwa ukweli ama ni kutaka kuishi na mtu kwa uongo.
में से कोई अपना relation.
Hebu fikiria hiyo mapenzi itakuwa namna gani ama hiyo ndoa itakuwaje? Kweli mimi nimedanganyana sana. Na kweli naachana na manzi wangu. Unaonaje? Amini usiamini, wengine waliachana hapa. Zungusha chupa.
सुनो रीटा, मैं जाऊं please,
Kila mtu aliachwa.
don't go
Manywele akaachwa. Kumbe huyu Manywele alikuwa anatamani aweze kuachwa. Babarai, umeniokolea. Huyu demu amekuwa zumbua. Nikipewa pocket money kama 200, jua 150 ni yake, vinje ni yangu. Ai mazee, zaidi kwa freedom. Hakuna kitu kizuri mwanaume ukiwa freedom. Sasa sitakuwa na budget kubwa, ni yangu tu. Jamaa akaambiwa ndio, manze umenisaidia. Umenisaidia haki. Kuanzia leo najua hasa hata nikaribia juu amejua namna gani. We, huyu jamaa anasema mrudiane.
दूर। No please.
We, kuja hapa. Mwambie tu mrudiane, atakubali. Ukimwambia ukweli Aisha akakubali. Ukisema uongo anakubaliki haraka. Kuja hapa. We, unasema turudiane, excuse me?
अगर तुम चाहो तो।
Umeona hasa venye watu wanadanganyana kwa maisha. Wacha hata wewe uniambie kama unaniambiaga ukweli. Chupa ndio hiyo. Yes, mimi nasemaga ukweli. Ukweli gani ya kuishi na wewe milele? Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo kwake jamaa, atakagi hiyo mchezo.
Okay, if your tape G fails after launch.
Awesome है ये love baby, करना चाहते हैं सभी, पर ट्रुथ और डेयर चलता है ये कभी। धोखा नहीं दूंगा मैं कभी, स्वीट हूँ जैसे honey bee, that's why मेरा दिल चाहते हैं सभी। माउंट एवरेस्ट के
मैंने भी तुम्हारे बारे में
Aya, siku basi iliweza kufuata nako. Jamaa yetu ndio huyo. Yes, wamekuja basi hapa kuchukua basi, kuna kajamaa kanapiga basi mafoto na kadhalika.
ना
Hakuja hapa tuweze kuongea mahali. Kumbe walichomoka na kale kajamaa. Mwanzo nasikia this time round mwenye anakaa na manzo wake ni kusema ukweli. Kumbe jamaa alianza kutext hapa. Wewe una text nini? Ukiniacha nyuma. Lazima mimi basi hapa nipige ni smoke. Kumbe huyu jamaa anaambiaga manzo wake eti mimi sifutagi sigara na sikunywi. Sasa akaanza kufuta. Alafu anamwambia jamani aje, mimi nafanyaga uongo. Akamtext pale. Ah, niliacha kufuta, nikaacha kukunywa.
यार
We, nini kumbe message ilienda kibahati mbaya kwa manzi yake. Nini mbaya? Huyu alikuwa anaandikia mwingine message imeingia kwangu.
क्या
Nini nazunguka? Mase niko na kama fulani kanaitwa Nyaboke mahali.
दूसरा
Sasa nimejaribu kuandika ka message kaende kwake, imeingia kwa manzi wangu. Kumbe huyu jamaa ananidanganyaga.
तो बता,
Ako na manzi mwingine raba ananitumia vibaya. Sasa unaona uongo wako na ma message. Ulifanyaje ukakosea namba? Basi ni shetani, shetani anaingilia hapo. Shetani anaingilia na mapenzi wapi? Akiaka jamaa kataniona leo. Kumbe kakona mwingine kakijama ati kakona mimi peke yangu. Bas. Hiyo ni vita.
अब मैं क्या
Bavarai, angalia hapo nyuma. Woi, woi, woi. Penya anakuja amejaa mkimoreno. Hii. We, si unasemaga ni mimi peke yangu uko nayo? Si ndio? Na hii message ni ya nani? Ah, kawaida hakuna chaguo ya mwera moja. Kubali tu.
Phone दो मुझे।
Sawa. Kwa hivyo hiyo ndio maisha imefikia. Jamaa kama unaona sasa kusema ukweli ni kitu cha maana. Kama ungesema ukweli mambo haingekuwa.
तुम्हारी भी
Mansa akajua kawaida mwenye anafanya hii kazi ni Ram. Ram anamwambia sikiza, mimi nikwambia Chanu tupendana tu kidogo, hii story iweze kuisha. Na ukiona kama hatutapendana kidogo, bas utatafuta mwenye atakupenda milele, na hakuna mtu atakwambia atakupenda milele. Kuna mahali mnaenda mnakosania. Hiyo itakuwa nimekudanganya. Kwanzia leo simu yangu ukome, kujua jina langu ukome. Walipishana paka usiku. Kwela! Hata umekuwa na stress kwa maisha yangu. Walikosana hivyo.
क्या
Sasa kurudi nyumbani, wengine wanalia, wengine wanafurahia.
एकदम सच है।
Yeah, mimi ndio tu nasemaga ukweli. Sasa mtazamaji, jamaa alikuja kumwambia unajua ni aje? Katika maisha yako usiwahi tamani kuendeshwa na mtu mwingine. Kwa sababu gani?
Like
Ukiona kama usiku hakuna gari inategemeaga right ya gari nyingine.
करा
Kama saizi nimeasha basi hapa right ya gari yangu na mimi naona mbele kulingana venye mimi naenda. Sasa tuende tufanye hivi. Nisime light ya gari langu nitumie light za gari zingine. Tuone venye hii safari itaenda. Na hivyo ninakuwa katika maisha. Akasema right ya gari. Akamwambia sasa nataka tutembee tukiwa giza. Cheki.
क्यों चला रहे हो?
Ni unafanya? Wacha tutembee tukiwa giza, tukiwa tunaenda mbio namna hiyo, alafu tuzime taa za mataa tuende kwa giza. Tutegemee right ya magari zingine. Na naenda mbio. Alafu ati ategemee gari. Wewe utagonga gari ingine. Chunga, oi, chunga tusigongwe. Wacha tuende na giza, tunaenda spidi ya 180. Ngai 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 ngai. Masu akaona hapa hii ni kifo. Oi, tunaku. Oh. Tumepita? Oh, sawa sawa. Na imagine anapeleka hiyo mbio yote na gari haina taa. Walipiga nduru, wakapiga nduru, wakafikishwa nyumbani. Mmeshafika home. Sasa maisha inakuwaga hivyo. Ukitegemea mataa ya gari zingine hautaifika. Tegemea taa ya gari yako.
तुम्हारी
Umesikia? Hivyo ndio maisha inaenda. Kutegemea mambo ya watu kukwambia ati oh, nini. Tegemea maisha yako wewe mwenyewe. Masi alisema siku nyingine kwa hiyo gari hiyo. Kwani hao wamelewa nini? Mbona watu wanakupita hapo wamenyamaza hivi? Jamaa alishindwa.
की philosophy.
Akaambiwa hata ukitaka kujua kuja uingie kwa gari nikuonyeshe. Oh, kwani nini? Si amesema tuingie atuonyeshe kwa nini watu wamekuja kama wamemute. Si tuingie tu, tuingie, haina shida.
ना तो कर।
Tuende atuonyeshe.
Let's
Bas, let's go. Ile mbio walipelekwa. Ay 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 ay. Hivyo ndio walinyamaza. Hivyo ndio wale wengine walinyamaza wakiingiaga hapo ndani. Sawa? Sisemi kitu. Sisemi kitu. He, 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 he. Hapa sisemi kitu.
मैं जानता था।
Ndio walinyamaza. Hiyo gari siku ingine, hiyo gari.
I hate this light.
I hate this light. Nimechukia hiyo mwangaza. Hakuna kutumia mwangaza ya gari zingine. Haya. Sasa basi kufika hapa alikuja kuangalia picha ya babake na mamake.
कोई
Akaamua kuuliza mamake ukweli. Akauliza mama, katika mapenzi kuna ukweli. Na mtu anaweza akakupenda milele venye mmependana na babangu. Juu mmekaa paka mmenisaa nimekuwa mzima. Kuna mapenzi ya kweli. Mumeishi na amani.
है ना,
Kule kwa mmeishi vizuri bila kudanganyana. Mama akamwambia katika mapenzi usidhani ati nyumba zote eti mnanyamazaga mmependana kila siku. Ni ile mnafika kwa watu mnapendana, lakini kwa nyumba nyinyi ni chui na simba. Hivyo ndio kuna kuwaga kwa maisha.
ये नहीं
Usidhani ati mtapendana na mtu maisha. Kuna ile mambo ya kufika katikati mnakosea. Hiyo ndio inaitwa life, yani maisha inakuwaga hivyo.
सच्चाई
Kwa hivyo unasema hakuna mtu utapendana naye milele na hakuna mambo ya msiletane vurugu. Akaambiwa vurugu kwa nyumba ni kawaida. Hata unaekelewa ngoto, kesho unaamuka unasema hukugongwa. Na maisha inaendelea.
ज्यादा
Kwa hivyo hakuna mtu ya kusema ati mapenzi ati ni furaha kila wakati. Na hiyo ndio maisha inakuaga. Kwa hivyo akajua kweli, inaonekana vile jamaa anamuelezea hivyo ndivyo basi hapa ukweli ilipo. Siku iliyofuata jamaa cheki ni mtu wa kutembea na madinga msito msito.
boss
Boss manze, siku hizi niko hakuna demu anani. Siku hizi maisha iko poa. Kwa nini? Nikipata 200 yangu manze, imenitosha mimi, sina kanoma noma. Akagongwa.
boss.
Hey, manze siku hizi mapenzi yangu iko sawa. Sitaki mambo ya wanawake tena. Aya, jamaa amepata freedom. Jamaa alirudi mtaa. Kumbuka kuna wale wajinga watatu. Tuende. Huyu jamaa anaharibu mandoa za watu. Anaharibu mapenzi za watu. Wakimwona wanaepea.
अब भी
Kumbe alikuja akapata wale mabesti watatu wenye walikuwa wanataka ati Mansa achague mmoja wao aweze kuwa mpenzi wake.
Her love story
Wewe ukikuja hapa utaharibu mambo yetu.
क्या
Ni haribu aje? Kumbe mansi yetu alipita hapa tena. Chanu ndio huyu.
Story का एंड कैसे करता हूँ?
Hatutaki hiyo story zako za ujinga ujinga. Chanu, Ndio hii maua, leo ni siku ya Valentine. Lazima utuambie ni nani unampenda. Jamaa na amefika hapa. Leo ni Valentine bana. Akaambiwa wewe tuambie ni nani unapenda kati yetu watatu.
और टाइम चाहिए।
Bado siku. Najua unawaambia bado siku juu unanipenda.
मिली थी।
Tuambie mase, tumechoka. Tuambie. Tuambie tumechoka na wewe. Najua roho yako iko kwangu.
फैसला
Jamaa anauza roho akiambia masi najua uko ndani. Kidogo wewe msirasimishe mtu.
मत करो।
Amewaambia atakuja kuambia.
उसका
Mnarasimisha yeye kwa nini?
मत करो।
Msirasimishe yeye. Unasikia? Okay, chukua maua.
तुम्हारी
Tafadhali nikubalie. Ukikubali mmoja wetu hapa, sisi wengine tunaondokea. Kubali Janu. Janu akakumbuka bei jamaa alimwambiaga usiwahi tumia mataa ya watu.
देख जबरदस्ती
Unaona? Usiwahi tumia mambo ya watu wenye wanakuambia ndio unafanya hivyo. Unafaa kuwa unatumia mataa yako.
तुम्हारे पीछे पीछे
जानू बना दिया तूने।
Jamaa akasukumwa. Oh, mumeona nimekuwa mpole.
Phone number किसने मांगा?
Kwani unakaa kujifanya aje? Huyu jamaa anakuja hapa. Si utuambie saa hizi. Na maana hataki ashikwe shikwe. Jamaa akawasha monzo.
तो देख क्या
Basi ukiona amewasha monzo, lazima hapa kuna wewe nasema muachilie huyo ama sasa muwake kai sigara. Hata unasema nini? Wacha ujinga.
नहीं होगा।
Kwenda kabisa. Hata wewe utawacha upuzi.
बहुत
Wewe unasikiaje? Mimi hata sina noma. Okay, enda basi. Enda basi. Msisumbue manzi. Manzi kama amesema hata wachagua, hawezi akawachagua.
जानता है और भी बहुत।
Mnasikia? Lakini hizi poa manzi. Si eti sababu unajua vita unatunyanyaza. Okay, sawa baba.
इस
Kwani unadhani wanawake niyo peke yake? Basi nimewaambia huyu manzi ako kwangu na mimi nampenda.
एक मिनट रुको,
Unaona? Sasa kumbuka huyu mjinga anamwambia basi hapa Prakash Raj.
इसमें गलत क्या है?
Sasa kaulizwa kwa nini basi unafuta picha yake?
साथ मांग रही है,
Unasikia umanzi basi hapa alikupenda. Jamaa akamwambia wacha nikuambie hivi. Hakuna mapenzi. Ananilazimisha niishi naye. We. Kwani ndugu inakaaje? Hata Prakash Raj alishindwa. Huyu mtu anakaaje?
ये बताओगे?
Kwa nini unachukia mambo ya mapenzi? Msikae na mtu milele.
ठीक है,
Akamwambia sababu inafanya mimi nichukie mapenzi ni kitu moja.
मेरे student exchange
Samani nikiwa ninafanya graduation, sasa hivi ndiye aligraduate shuleni. Aligraduate shule. Kumbe kwa ile shule kulipitaga manzi fulani ambao ule manzi alikuwa ni wa maana tena zaidi. Na ndio maana sasa tunataka kujua kwa nini anakataa mambo ya kusema tunapenda mtu maisha.
उसकी
Yule manzi alikuwa basi hapa ni manzi wake wa 9 kwa maisha yake.
नहीं चला।
Ni wakati alikuwa na graduate shule sasa.
हे Ram, Project submit करने के लिए
Hey Ram. Yes, unajua tumemaliza basi hapa graduation. Kumbe anataka kufuata huyu manzi aweze kujua huyu manzi anaelekea sehemu gani. Jamaa akafuata kamanzi niko wako. Na kamanzi kumbe kalikuwa safarini kamefanya graduation niko na wewe si ungoje kwanza tuongee mrembo. Ni aje? Kumbe manzi anaelekea basi hapa moja kwa moja basi paka kwa Garamoshi pale. Jamaa yetu na ameweza kumfuata.
हे
Hey! Kwani anaenda wapi huyu?
Hello, ये क्या
Hello? Hey, ni nini mbaya bana? Nataka tuongee na wewe kiazi.
जा रही हूँ।
यहां से एक बार फिर से स्माइल करो।
Yes.
अभी अभी तो तुम
Mimi naitwa Ram. Na kama unataka kwenda mahali sikuje niko na paka hiki nikupeleke. Mansa akamwambia hapana.
नाम क्या है?
Hey, na Mansa unatembea peke yako, si ingarao tu nikupee basi hapa ni company. Hapana, mimi niko shughuli za kwangu. Na sasa si hata ungenipea namba za simu ingarao nikujue. Masaa imeisha na nangoja gara moshi, kuna mahali ambao ninaenda. Kwa hivyo kama unaweza nitaka utanitafuta. Sasa nitakupataje na hakuna hata namba ya simu?
एक घंटे
Mabesti yake nao wanamfuata. Akaona hapana, acha nifuate bado manzi.
आधे
Manzi, si unipe basi namba zako za simu ingarao. Kama ni contact basi nitakutumanishia. Ama ni aje?
Ram, excuse me, ये ट्रेन कहां जा रही है?
Hey! Excuse me. Yes. Kuna hapa gari ya moshi ambayo inatembea ndio. Kumbe gari ya moshi ambayo Masa alikuja akapanda ndilo hili. Jamaa tena akamkuta. Hey!
Mumbai.
Unaelekea upande wa Mumbai?
पहुंचने तक।
Ndio, mimi naenda Mumbai.
Time नहीं,
Akamwambia basi hapa angalia time ndio hiyo. Gari nataka kwenda. Nipe namba ya simu. Tafadhali nataka niwe nikukufutia basi contact zangu. Please.
कुछ तो बताओ यार,
Nipe namba ya simu. Gari itaondoka bana. Ai, fanya faster please, naomba tu namba. Namba.
पागल हो
Come on, namba. Nipe namba yako ya simu please. Okay, kama ni maji nimekununulia unipe namba. Nipe namba. Sasa manzi, kumbuka wanawake wanapendaga sana. Akiona mtu anampembeleza zaidi, analingalinga. Unapembeleza ni mpaka unakaa kwa gari. Kwa nini wewe unasafiri? Mabesti wakakuja wakaongea na yeye.
काम
Wacha tuongee na huyu kwanza. Alafu Kamasi kana enjoy, kakiona basi hapa jamaa anasumbuka na yeye. Okay. Jumasi kaliona basi jamaa ameumia zaidi. We gari inaenda tafadhali. Namba, namba, please, namba. Kwa heri. Tuonane.
Tuchekiane. Kamanzi kakachomoka kakaenda.
शहर
Kumbe baada ya masiku kadha wa kadha, amini usiamini, kumbe jamaa yetu alichukua gari akaamua kuelekea upande wa Mumbai kusakanya basi hapa ule manzi sasa.
हमेशा से पसंद था। बैग लिए कहां भागी जा रही है? मैं अपनी भाई साहब रुकिए प्लीज।
Yes.
यहां से।
Ngoja hapa hakuna kuingia. We toka hapa ama. Kumbe jamaa alikuja paka kwa kina manzi.
ओए
Yeah.
Hoi!
पूजा,
Kai. Kwani mjinga ametoka huko paka huku? Jamaa alifuata manzi. Sasa patara apite kwa gate. Ilibidi apite kwa gari juu paka ingie ndani. Unaenda wapi?